Wabarakatu, ikiwa ni siku nzuri, siku ya Jumapili, siku ambayo tunakutana hapa ikiwa ni tarehe 3 katika mwezi huu wa 8, tukiwa mwanzo mwanzo kabisa kabla mishahara haijaisha. Tunakutana hapa katika asubuhi njema ikiwa sawa na mwezi 9.
Safar.
Alhamdulillah, tumekutana hapa tukiwa wazima wa afya. Langu jina naitwa Ayubu Mgema, niko na Muhaya kama ilivyokuwa ada, desturi na taratibu. Leo akiwa amekula koti, na ukimwona Kawia amekula koti ujue hiyo siku kuna namna. Huyo ndio Abdul Qawi Bineho atakuja kukusalimia. Lakini sasa uniruhusu nikukaribishe mtazamaji wa Africa TV, ikiwa kumekucha na makucha yake, Waswahili wanasema tatu juu ya alama.
Allah akbar.
Ali Mapande tayari amekupelekea kipindi chako pendwa hewani. Naitwa Asubuhi Njema, dakika 120 ambazo tunakutana hapa kwa ajili ya kufahamu mengi. Na leo kama ilivyokuwa taratibu, tutakuwa na vipengele vyetu vitatu. Kwanza ni salamu kabla kalam, alafu tutaingia moja kwa moja katika Faidika, ambapo leo kuna mgeni wa maana kabisa ambaye tutakuja kuzungumza naye hapa kuhusiana na masuala muhimu ya kijamii. Lakini pia uliza ujibiwe, tutakuwa naye hapa insha Allah Sheikh Hamza kwa ajili ya kujibu maswali ambayo fatawa mtandaoni kujibu maswali ambayo yale mmeyauliza. Mtazamaji, ndio kwanza asubuhi, kwa hiyo wala usio na shaka. Kheri Sheikh.
Mimi kushangaa shekhe ulizojibiwa umetoa saa 3 umeleta huku. Ila nikasema kwa sababu wewe ndio kiongozi, mimi nani kupinge?
Tofauti tofauti nimechapia tu, lakini ile fatawa na uliza ujibiwe ni baba mmoja mama mmoja.
Yote ndo yale yale tu, unaulizwa unajibiwa.
Kwa hiyo ni sasa kusema uliza ujibiwe au fatawa
Sema tu kule wanapiga simu, huku tunatuma message.
huku kwa hiyo sipo nje sana ya chaki.
Ndo yale yale tu, tofauti ni majina, lakini maudhui ya kipindi ndo yale yale.
Uko vizuri
Mimi alhamdulillah bwana Ayubu, nashukuru Mungu kama unavyoniona.
Na koti
Yani leo hii inaitwa casual smart. Ukisikia casual smart unajua kama ushakupokea mialiko mikubwa mikubwa, sio mialiko yenu hii ya kwenda harusini, sio umeenda harusi Kigamboni, sio wapi.
ndio hiyo.
Yani kuna zile ukialikwa katika kumbi kubwa kubwa zile. Ile kadi itakavyokuja unaambiwa kabisa dressing code, alafu anakuwekea labda dressing code, labda white, au dressing code casual smart, au dressing code unaambiwa unapiga casual peke yake, dressing code official. Kwa hiyo sasa ukishapokea mwaliko wako unajua kabisa mwaliko wangu unabidi niende vipi.
Unaendaje?
Na wengine wameenda mbali mpaka wanaweka mpaka na rangi kwamba dressing code casual, white, black or gold. Yaani hivyo.
Unakuwa unapewa kabisa limit.
Unapewa kabisa. Maana ile siku usije ukaenda pale wamesema uende na black afu na gold pamoja na white ukapiga red.
Unakuwa umeharibu.
Hapana. Utajikuta uko peke yako labda napiga picha.
Nichukue basi kwenye hivyo vikao hivyo.
Ni kadi huwa sio vikao, inakuja ni kadi maalum. Kwa hiyo kama nikipata kadi siku nikaona kabisa Ayubu anafaa, nitaambia bwana kuna mwenzangu pia.
Ila vikao hivyo unakuaga vifaa hivyo vya mpaka dressing code hivyo.
Hivyo hatari hivyo. Hivyo unapewa dressing code kabisa.
Unapewa na unapewa kila kitu.
Umeona sasa.
Najua. Lakini uage tunasema usmart kwenye sehemu kama hizo ni kitu muhimu sana, kwa sababu kwanza kina kudefine
Huyu wa
wewe ni mtu wa namna gani, uko katika level gani.
sahihi kabisa.
Sio vikao kama hivyo unaingia na yebo yebo au ndala za bata.
Sisemi ndugu zangu makabila ya Tanga, lakini wale ndio maana nikasema siwasemi ndugu zangu wa Tanga.
Sasa Tanga amefanyaje na wewe?
Ama kabila ya Tanga shekhe, mtu anaweza akavaa smart afu chini kagoza kawe umeona.
Tanga amefanyaje kwa kina Mapande?
Sasa inakuwa ni mtihani kidogo, lakini sisi wa haya alhamdulillah kwa kuzingatia. Unajua muda mwingine Ayubu unaweza
Sasa kwa nini msizingatie kama nyinyi ndio mtu wa kwanza kupanda ndege? Kwa mujibu wa mama yangu Jannat Yasin Major.
sio kama kasema uongo, ni sahihi kabisa.
Najua wewe.
Yaani kwa Tanzania hapa wa kwanza kupanda ndege alikuwa ni Muhaya.
Ushasikiaga wasifu wa marehemu Muhaya. Hatari sana. Mtazamaji karibu bwana, ni asubuhi njema hii, tayari kumekucha hapa. Tayari sisi tunaanza dodoso zetu ndogo ndogo tukiwa tunaelekea katika kukaribisha kupiga simu. Siku hizi hatuwapi nafasi sana ya nongwa kutokana na muda, kipindi kimebanwa.
Kila Ayubu watazamaji wanaumia sana kukosekana kwa Nongwa.
Tunatafuta namna ya kufanya. Tunatafuta namna ya kufanya kwa sababu hivi sasa kipengele cha fatawa mtandaoni kinahitaji muda.
Fatawa mitandaoni kimekuja.
Faidika pia na yenyewe.
Unajua zamani ilikuwa 3 mpaka 3:30 tunakwenda na nongwa. After 3:30 mpaka 4 salamu kabla, afu 4 mpaka 4:30 ama 4 faidika.
Salamu kabla kalamu ndo faidika.
Lakini sasa hivi kuna mabadiliko, inatubidi salamu kabla kalamu tuende mpaka saa 3 na dakika 30, imezidi 35.
Tushamaliza.
Tushamaliza 4 kasoro dakika 20, yani 3 na dakika 40 tuwe na mgeni hapa katika Faidika.
Sahihi kabisa.
Alafu tunaenda naye mpaka naye tunampa dakika 40. Imagine tukitoka hapo kwa dakika 40 nyingine za
Za fatawa mitandaoni.
kwa hiyo mtuwie radhi, tunatambua mnapendaga Abdul Qawi anavotema cheche zake kwa kunungunika. Lakini inshallah tutajaribu kuona tunafanya namna gani. Siku ikitokea kwenye Faidika hakuna mgeni basi, lakini tunaomba kwa sababu ni moja kati ya kitu kizuri, tunapenda kila wiki kwenye Faidika tuwe na mgeni ili tuwe tunatoa faida kwa watu wajue nini ambayo yanaendelea, nini ambacho kinazungumzwa, ili iweze kuwa na faida bora.
Sahihi, sahihi.
Basi tukukaribishe moja kwa moja kwenye kupiga simu kabla tujakulia muda wako na dakika zako, ikiwa 3 na dakika 10 hivi sasa, na dakika 8. Karibu upige simu kupitia namba ya simu ambayo hiyo hapo, salamu kabla
Ya kalamu.
CGD Moyo. Namba ya simu muda si mrefu utaiona katika runinga. Kupitia namba hiyo sasa, karibu tuweze kusalimiana hapa watu watatu, alafu kwenye kipengele kile ambacho Abdul Qawi anakipenda msiache kuacha jumbe mbalimbali ili tuweze kupata faida. Kwenye laini ya simu wa kwanza, nani anayetufungulia? Huyu hapa. Asalamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mamangu.
Kidogo sema usikivu, lakini nadhani mtakuwa mnanisikia, sisi tunapata kwa shida. Umu Hafsa nikitokea Dar es Salaam. Kwanza salamu za kwanza ziende hapo wote hapo studio, watangazaji, uongozi wote wa Africa TV, tunawapenda kwa ajili ya Allah, Allah wafanyie wepesi.
Naam. Naam. Allahumma amin. Allahumma.
Pia salamu zingine ziende kwa mashehe wetu duniani wote, vile vile hasikuwasahau ndugu zangu na kumbuka sana, nawatakia kheri, wallah Allah wafanyie wepesi, wanabakia wape amani ya Rahmani na kudra zake Manani.
Naam.
Ndugu zangu wa Palestina, usisahau kwamba vile na sisi tuko na uchaguzi tuwe na amani, tusije tukaleta vurugu.
Amin. Amin. Amin.
Amani ndio kila kitu. Bila amani hata hapo studio hamtaweza kukaa kutangaza, wala sisi hatutakuwa na uwezo wa kukaa tukusikiliza.
Tayib, tayib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Hafsa huyu ametoa ujumbe mzuri kuelekea katika chaguzi, isiwe sababu ya sisi kugombana.
Sahihi kabisa.
Amani.
Akasisitiza amani.
Amani ni miongoni mwa ajenda ambayo natakiwa tuimbe sana.
Na amezungumza uchaguzi na amani kwa sababu tumeona nchi nyingi, sio tu kwetu barani Afrika lakini duniani kwa ujumla, kwamba wakati wa uchaguzi ndo mara nyingi sana unakuta amani ikivurugika. Tumeona kwa ndugu zetu wa Kenya mwaka 2007.
Pokelea simu afu tutaendelea na hiyo takwimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Binti Mapunda kutokea Dodoma.
Binti Mapunda, karibu sana dada yetu kutokea Dodoma. Habari za Idodomia?
Sisi tunamshukuru Mungu tumeamka salama, sijui nyewe na familia yenu.
Sisi huku Dar es Salaam alhamdulillah, hali ya hewa inabadilika, mara kaubaridi, mara kajua, mara kamvua, lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Naanza salamu.
Ndio.
Salamu zangu za kwanza nawasalimia nyinyi hapo wote studio pamoja na familia zenu, Allah awape baraka,
Asante sana.
Amina, amina, amina.
mzidi kudumisha asubuhi njema kwa watazamaji.
Shukran sana.
Salamu zangu za pili ziende kwa mama yangu na mtoto wangu na ndugu zangu wote Songea.
Ndio, saa 3.
Na salamu yangu ya tatu iende kwa bosi wangu na Waislamu wote kwa ujumla.
Boss. Boss.
Mashaallah, ujumbe.
Boss.
Kama mnaniruhusu, naomba nitoe ujumbe kidogo.
Sawa, karibu, karibu, nafasi ni yako.
Karibu, karibu, karibu.
Asante. Kwanza Waislamu tujitahidi kuswali, tusilale na TikTok. Maanake nikisema hivi namaanisha kwamba tunalala na TikTok, tunashinda na TikTok, tunaamshwa na TikTok.
Oh, mtihani.
Maanake mtu unakuta amelala saa 8 ya usiku na wamerusha kitu gani?
Oh.
Tusifanye hivyo, tulale kwa ajili ya tufanye ibada, tudumishe ibada, tuachane na anasa za dunia.
Tusishinde mitandaoni tukiangalia vitu visivyofaa hivyo.
Jumbe mzuri sana dada yetu binti Mapunda kutokea Dodoma.
Na tuendelee kuifuatilia kipindi cha Africa TV 2. Nasema hivi, Africa TV muongozo wa maisha.
Wa maisha. Ali Mapande kwa sauti ya Ali Mapande.
Kwa sauti Ali Mapande. Ali Mapande kuna muda unaweza ukawa unamuongeza vitu vya maana, akakupigia tu kasauti kashiari.
Au utasikia Dada yetu Mapunda kutoka Dodoma ni mpenzi kweli kweli wa Africa TV. Kila wiki yupo na sisi hapa katika Asubuhi Njema na haachi kumsalimia bosi wake.
Sahihi, sahihi.
Huyu ndio mfano wa, ukitaka kusikia mfano wa mfanyakazi bora na bosi bora, basi mtazame dada yetu Mapunda kutokea Dodoma, na ameacha kwa shiari nzuri hiyo ambayo ametuimbia hapa, na sisi tukamalizia kwa sauti ya mzee wa Mla Mleni, Ali Mapande.
Mlamleni.
Ali anapenda na shida. Ulikuwa unasema
Unajua Umme Abdullahi mama yetu huyu anasema amezungumzia amani na uchaguzi. Ukiangalia nchi nyingi zimepoteza amani wakati wa uchaguzi. Mfano mzuri majirani zetu Kenya mwaka 2007 wakati kuna uchaguzi ulikuwa unafanyika pale wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mwai Kibaki pamoja na Raila Odinga ambaye alikuwa ni mgombea wa upinzani. Kwa hiyo kulizua mchafuko mkubwa sana, watu wengi waliuliwa, watoto, wanawake walipoteza maisha, lakini baadaye wakaja wakakubaliana, ikapatikana serikali ya mpito. Kule serikali ya mpito kwao wanamaanisha serikali ya mseto, manake wanagawana, wewe unakuwa rais, mimi nitakuwa waziri mkuu, ila wote tuko sawa. Basi wamekubaliana, machafuko yakapungua, yakaisha, amani ikaendelea. Lakini ukiangalia pia katika nchi ya Sudani pia masuala hayo hayo tu.
Na hata nchi ambazo zilikuwa zina neema za Waarabu, kuna watu walikuwa wanalipwa mishahara, wafanyikazi wanalipiwa kodi, kina Gaddafi huko. Lakini kwa hiyo tunavyozungumzia amani, kuna watu ukisema amani tu wanajua unazungumzia siasa.
Libya.
Amani ni jambo muhimu. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani ndugu yangu, kutokea wapi asubuhi hii? Hello.
Kutoka Geita.
Jina lako ni nani ndugu yangu? Simu yako haisikiki vizuri, sijajua ni network ama ni hapo ulipo. Umeniambia unaitwa nani? Swala inaona huyo pumzisha ili aweze kutafuta network. Tunakupa pole kutokea Geita. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umu Aisha kutokea Morogoro, karibu.
Muji kasoro bahari.
Jamani wanangu, nimewamisi. Jumapili iliyopita mmenibania laini, nimegongea kwa udi na uvumba, sijaipata laini.
No, pole sana.
Yaani nimekuja kupata kwenye Faidika, watu wako vizuri. Leo wenyewe nimeanza wa kwanza, lakini nimewaiwa na Mapunda.
Watu wanapiga sana simu. Watu wanapiga sana simu, alhamdulillah.
Mashallah. Kwa kweli mnang'ara, mnang'ara ng'ari ng'ari. Kwa kweli wanetu hakika wanawapendezesha, wanajua kuwa nani, kuwakosha nyoyo.
Wewe.
Na amani ipo ndani ya nyumba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Bila amani hamngeng'ara hapo kwenye TV.
Sahihi, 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 sahihi.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Naingia kwenye salamu.
Ndio.
Naam.
Salamu za kwanza napenda kumtumia mwanangu Hawa, mwanangu kipenzi Hawa akiwa hapo Mkanada, Morogoro, Kihonda.
Naam.
Za pili mdogo wangu wa kike anaitwa Mwajuma Asmani akiwa Zanzibari hapo sokoni. Za tatu na za mwisho napenda kuwapeni hapo mlipo na mdogo wako, jamaa yako, swaiba wako ambaye ndo huyo unayempa kichwa, unamvimbisha kichwa kiseti wa haya wa kwanza kwenda Ulaya.
Naam.
Yaani hapo amejaa kama pishi la pilau.
Ai bwana, mimi nasimango.
Yaani hapo utampasua bie kwa hizo za kwenda Ulaya wa haya wa kwanza.
Haya ndo anataka hivyo.
Ujumbe na wasii nani Waislamu wote tuzidi kunani kuwaombea wenzetu wa Gaza, maana wana hali tete jamani. Ile hali ninayoona mimi, yani roho inaniuma. Kama ningelikuwa na uwezo tu, yani niongee na Mwenyezi Mungu live tu kama Nabii Allah Musa alivyokuwa akiongea na Mwenyezi Mungu wale watu warudishwe hali yao ya kawaida. Yaani roho inaniuma sana kwa kweli. Tuzidi kuwaombea Mwenyezi Mungu.
Hilo ndo kubwa.
Tupo kwenye swala, hatupo kwenye swala, maombi tukisirishe kwa Allah.
Shukrani sana Umu.
Na ujumbe wa mwisho, tuzidi kuitazama Africa TV.
Naam.
Africa TV mwongozo wa maisha, Africa TV ngao ya jamii, Africa TV kioo cha jamii.
Do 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 do.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wapendeni kwa ajili ya Allah.
Asante. Waalaikum salam. Tunakupenda sana. Umemaliza Africa TV mwongozo hiyo kwa sauti ya Rajabu Msami sasa.
Mwongozo. Hiyo Msami hiyo. Mwongozo.
Muhimu ndugu zetu tuwaombee dua. Hakuna jambo ambalo kwa Mwenyezi Mungu linashindikana. Tusiache wala tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu hataki kuzikatia tamaa rehema zake. Tuombee dua ndugu zetu ambao wana mitihani mbalimbali. Mwenyezi Mungu akitaka ndio linakuwa. Kwa hiyo tusiache kuwaombea dua wenzetu wa Gaza. Yaani dua ndio ambayo inabadilisha kadari. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. Hello.
Halo.
Ndugu yangu unajisikilizia sana kwenye simu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Salama, umepunguza sauti ya TV?
Naam Sheikh.
Naam habibi, unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Abdulaziz, nipo mkoa wa Geita.
Kutokea Geita. Sheikh Abdul Aziz, habari ya Geita?
Habari ya Geita, namshukuru Allah.
Kuna mpya gani kutokea Geita huko?
Naam, hapana hatuna mpya.
Basi karibu na wewe wasalimie watatu. Nani na nani umewakumbuka leo? Uwanjani wako, karibu.
Naam, namkumbuka Sheikh wangu Yasini Shaabani Bideri akiwa Kakola.
Naam.
Wa pili Sheikh wangu Abubakari Mbengwa akiwa Kakora.
Naam.
Watatu na wa mwisho Shabani akiwa Kakora.
Ujumbe unawaambia nini kutokea Kakora na sisi ambao tupo Dar es Salaam na duniani kwa ujumla?
Ujumbe na waombeni Waislamu tupendane.
Asante, kama sisi ambavyo tunakupenda wewe ndugu yetu kutokea Geita.
Naam.
Shukrani sana, endelea kutazama Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam Sheikh, asanteni.
Shukrani sana ndugu yetu Abdulrahman kutokea Geita.
Geita.
Moja kati ya mkoa ambao wanaume wake wana nguvu sana. Hakuna upwani huko, huko ni kukaza.
Ah, hakuna udarueshi.
Wewe unakujua hakuna udarueshi na msuli wako kama Rajabu anakwambia.
Unajua napendaga sana neno udarueshi nikisema kutoka kwa mashehe wawili. Shekhe Mziwanda Muharram na Shekhe Walid. Wakisemaga moyoni waga najisikia raha sana.
Wanatamka ule teta udarueshi wako. Kuna namna wanalitumia.
Ila madarueshi.
Hapa darueshi hatari sana.
Madarueshi wenyewe wanataga aini tu.
Hawana tabu, wewe tia aini kwenye kila kitu.
Wanatia aini.
Sehemu ambayo haitaki kuleta udarueshi wao wanaleta.
Wanatia aini.
Yaani wala ni watu fulani hivi ambao hawana pupa wala haraka.
Wanaga haraka kabisa madorueshi. Salam.
Pokea darueshi mwenzie.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali shekhe wangu?
Muite mwingine.
Salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, hello.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Jamila kutoka Lindi Nachingwea, kusini huko.
Jamila kutokea Lindi na Chongea. Karibu sana kwenye asubuhi njema, tukupatie fursa uweze kuwatakia kheri wapendao watatu.
Jamani, yani kwanza Mungu awajalie kila la heri, awape maisha marefu, awape kila jema, awaepushie
Allahumma amin. Allahumma
Amina, amina.
kila la shari.
Amina, amina ya rabbil alamin.
Allahumma amin. Amin. Amin ya Rab. Ya Rab, amin.
Waongozaji wote wa Africa TV, Mungu awalipe kila la heri.
Amin ya Rab.
Amin, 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 amin.
Do.
Oh.
Napenda kutoa salamu zangu za dhati kwa mama yangu kipenzi, anaitwa Rojahina, anapatikana hapa hapa Nachingwea. Mume wangu kipenzi Bwana Ali Bali Mitachi, na yeye anapatikana hapa hapa Nachingwea. Napenda kuwasalimu Waislamu wote dunia mzima, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka na atuepushe katika shari,
Naam.
Amen.
atujalie katika heri.
Amina, amina, amina.
Amina mamangu, tunakupenda kwa ajili ya Allah, tunashukuru kwa dua njema uliotuombea, nawe tunakuombea Allah akupe afya, akudumishe na kipenzi chako hapo.
Amen, amen.
Shukrani sana, endelea kutazama Africa TV.
Ayubu wewe umesema kipenzi, lakini amesema kipenzi. Unajua mama alisema kipenzi, mama yangu kipenzi, lakini kwa mume akasema na mume wangu kipenzi.
Kipenzi.
Yaani kuna tofauti kati ya kipenzi na kipenzi.
Okay. Nukta pacha. Afu okay.
Kuna unafanyaga vipi kama hivyo?
Unavuta, maana inaendelea. Inavutika kidogo. Usimame.
Kipenzi.
Nimekuelewa kwa herufi qalqal.
Manake mama kashikwa huyu.
Na usipomshika mumeo ama mkeo umshike nani?
Alafu sasa maajabu, anaonekana ni mama wa makamo, lakini bado mahaba lipo yani.
Lakini penzi zito. Salamu alaikum.
Kama kaolewa leo.
Mahaba hayo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Unaitwa nani kutokea wapi? Anacheka. Unaitwa nani? Yaani sijajiamini. Basi mmepokelewa, anacheka. Afu ongei. Swala yametoka wewe? Au swala alikuwa anachekesha kule kwenye
Labda. Lakini muda mwingine pia huwa anasikia raha kusikia sauti yako Ayubu.
Haya. Salamu alaikum. Sijui. Na kwenye simu kaka swala. Salamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam ndugu yangu, unaitwa nani? Nakupata kwa shida sana ndugu yangu.
Huyo inaonekana alipokuwa ameketi pale mtandao kidogo sio rafiki.
Mtandao sio mzuri, panda hata juu ya mti. Lakini hapo network kidogo haiko vizuri. Unajua kuna sehemu mpaka upande juu ya kilima.
Sahihi, sahihi.
Na hii Dar es Salaam, mfano Gongo la Mboto.
Wewe na Gongo la Mboto wewe bwana wewe.
Kule Gongo la Mboto tulipoenda kuchinja mbuzi, kule lazima upande juu.
Bwana, bwana. Sasa kule sio Gongo la Mboto.
Ni wapi?
Kule kwa Kinaisa? Kule kwa Kinaisa?
Mbuzi wa kwako.
Wewe kuwa na kule bwana, kule ni mjini kabisa.
Mimi network ilikuwa sipati.
Kule mimi na Ayubu, acha kumkufuru Mungu.
Mpaka mfalme akaniacha, kwa sipatikani kwenye simu. Mfalme kaniacha, ananiambia hebu nakupigia.
Mfalme alikuacha kwa mambo yako binafsi.
Mfalme aliniacha na pikipiki yake.
Lile gubu lako lile, mtu aondoke na wewe mpaka Magomeni. Zile sekunde ambazo kwa tumekaa tu bado kwa kuchoka.
Mimi sijawahi kuona mtu anamchoka ndugu yake.
Ayubu.
Unamchokaje ndugu yako? Kibaya cha kwako.
Bwana Ayubu wewe hapana.
Mbona ule jamaa mwenye miwani umchoki?
Yule bwana Saidi yule.
Bubu lote analotufanyia.
Bwana Saidi yule.
Hatuna amani, hatuli, hatunywi, hatupumui. Wewe nani?
Ila Saidi, Saidi anapata tabu sana ndugu yangu.
Salamu alaikum. Wewe mtu wewe una wewe mara hisani. Salamu alaikum.
Hajui kusema asante.
Miwani yake kana chomelea. Salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. Amepotea, amepotea. Mtazamaji, rejea tena upiga simu, salimia ndugu jamaa na marafiki. Mimi najua mtu akivaa miwani anakuwa IQ hii.
Iko vizuri. Na ndio maana unakuta miwani kama watumii wale wasomi sana wa IT basi watakuwa ni madaktari ama maprofesa, na siku hizi nimeona mpaka wanasheria pia wanavaa sana hizi miwani kwa sababu unajua muda mwingi wanatumia katika kusoma. Sasa ndugu yangu sio anasoma nini? Ndio maana kama ulivyosema baba atakuwa ni mchomelea.
Kiswahili katika kitu kizuri. Kiswahili lugha tamu sana. Salamu alaikum.
Alhamdulillah.
Akitaka vae zile wanavaa kwenye mkutano, wanavaa zile masikio, unasikia lugha.
Jambo
Assalamu alaikum.
Wa salam, shehe, punguza sauti. Hapana, hapana, hapana. Mtazamaji, unapopiga simu punguza sauti ya TV. Yaani ukipiga simu sauti ya TV ikiwa juu hatuwezi kuongea kwa sababu kusikilizana kunakuwa hakupo kabisa. Sio kidogo, hakupo kabisa. Kunakuwa kuna mwingiliano wa sauti baina ya TV na sauti kupitia simu, na sisi kwetu mwangwi unakuwa mkubwa mno, kwa hiyo maelewano yanakuwa hayapo. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hiyo ukipiga simu punguza sauti ya TV alafu tuzungumze vizuri. Salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani ndugu yangu, kutokea wapi?
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, nimetoka kulizungumza sasa hivi, punguza sauti ya TV ama zima kabisa TV yako, ndio tutasikilizana.
Naitwa Karuze kutoka Mwanza.
Ushapunguza sauti ya TV? Unajua mimi ndo maana fani ya ualimu nilikataa. Salamu alaikum. Fani ya ualimu. Unajua mtoto ana tabia usifute ndo anafuta. So unaweza akakupiga chanuo baya, unajua chanuo baya? Kono linachanuka afu la sikio.
Oh, hivi
Haya, hilo ndo chanuo baya. Salamu alaikum. Unajua kupigwa.
ambao mwalimu mkuu analitumia hivi juu ya meza.
Salamu alaikum.
Halo.
Naam, salamu alaikum, nakusikia Ayubu Mgema.
Halo.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani? Nakusikia kwa mbali, zidisha sauti yako tunapozungumza. Unaitwa nani?
Kutoka Geita.
Jina lako nani? Jina lako nani kutokea Geita?
Naitwa Subira Saidi kutoka Geita.
Subira Saidi kutokea Geita. Haya, karibu wasalimie watu watatu.
Salamu za kwanza napenda kumtumia dada yangu akiwa Uganda, anaitwa Mwanne Saidi Asumani.
Naam.
Salamu zangu za pili napenda kumtumia dada yangu akiwa Nyarugusu, anaitwa Zainabu Saidi Asumani.
Naam. Za tatu.
Salamu zangu za tatu napenda kumtumia baba yangu mzazi akiwa Nyarugusu.
Ujumbe.
Ujumbe.
Ujumbe, waachie ujumbe. Ujumbe. Au una ujumbe?
Halo.
Hauna ujumbe? Haya basi, shukrani sana kwa hizo.
Tupendane na tushikamane katika dini ya Allah.
Asante, tupendane, tushikamane kwa ajili ya dini ya Allah. Shukrani sana.
Aya,
Tutapokea simu. Haya, asante. Tutapokea simu moja ya mwisho kisha tutaingia katika Faidika muda si mrefu sana. Tayari mgeni wetu tunaye katika studio zetu hapa za Africa TV ambaye tuna jambo zuri tunakwenda kulizungumza. Kwa hiyo simu moja ya mwisho, nani ambaye atatufungia leo? Na wewe ambaye utakayepiga simu kwa bahati kubwa utafungiwa na Abdul Kawiyu Binego. Raha kiasi gani?
Do do do.
Haya Binego, maliza.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenda kutokea mwanzo.
Kaka yetu Mwenda kutokea Mwanza, karibu sana katika asubuhi njema.
Unaongea na Mwenda kutokea Mwanza, bingwa wa kupata laini Africa TV.
Mashallah. No.
Kwa hiyo nawasihi watu masalamu wote Africa TV wanione na wakitaka kupata laini wafanye nini?
Eti. Una kambinu kako wewe.
Kwa consultant wa kupata laini Africa TV.
Yaani maisha analalamika amekosa laini Jumapili iliyopita.
Yeye ana uhakika.
Kwa wote wanalalamika wote wanione bwana, unafanyaje kupata laini?
Anakwambia ndo mtaalamu.
Mimi nikiamua kupata laini napata muda huo huo.
Sawa. Karibu sana kaka yetu Mwenda.
Bwana nawapenda kwa ajili ya Allah.
Na sisi tunakupenda sana.
Naam.
Kwa kweli nafurahi ninapokuwa nawaona, nimekaa hapa na nasubiri niwapigie simu niwasalimie.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Juzi bwana niliona kwenye kipindi cha kuna TV moja nilikuwa naona watu masalamu wote waliunganishwa tukawa pamoja. Africa TV mtufanyie na hicho bwana, mtuunganishe, mtafute kitu fulani tuonane, tufahamiane, tujuane. Yaani organization yoyote mtakaoona kwenu inafaa.
Sawa sawa.
Mwisho mimi labda tunaomba niwasalimie familia yangu, nimsalimie mke wangu kipenzi Zakia Twaha akiwa Mwanza, watoto wangu Abdul Karim, Abdul Maliki na Adia Timwenda Saidi, wote wakiwa Mwanza.
Ujumbe bwana Mwenda, tuja kuzoea hivyo.
Ujumbe kwa kweli tujiandae na umauti. Mauti ya hakika ni jambo ambalo linakuja ghafla.
Do.
Mauti haiharakishwi na maradhi, na wala mauti hayacheleweshwi na afya.
Du. Mwenda, asante sana bwana, tunakupenda kwa ajili ya Allah. Wewe ni mtu wa maana kabisa.
Shukrani, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri Africa TV.
Amina, amina.
Shukrani sana balozi wetu wa kudumu kutokea Mwanza.
Mtaalamu wa kupata line Africa TV.
Mtaalamu wa kupata laini. Wewe una utaalamu wako. Utaalamu wako unaujua?
Lakini mwendo utaalamu wake kupatia line.
Utaalamu.
Sallu ala nabi.
Mtazamaji wa Africa TV, hivi sasa tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa moja kwa moja tutakwenda kujiunga na mgeni ambaye tupo naye.
Ndio.
Lukawilo, kuna mgeni wa maana, lakini bahati mbaya wewe utatoka. Formula ngumu ile tunaiweka ya kupishana.
Unajua raha bwana ya mgeni umshambulie.
Ashambuliwe. Tutaona huko mbele tunafanyaje.
Sasa mgeni anakuja anakaa peke yake kama hivi bwana, anakuwa inogi.
Tutaona huko mbele tunafanyaje.
Unajua kipindi kile mgeni akija anakaa kulia, mimi nakaa huku.
Sasa shida sasa hivi ni dakika chache. Alafu unajuaga maswali yako ni ya kimkakati. Yaani wewe swali lako linaweza kuuliza linaweza kachukua dakika 2. Unajua kutokana na takwimu zilizotoka mwaka 1963 ukijumlisha na miaka 2025 watu kutokea Mwanza 16 afu ndo linakuja swali.
Kama maswali ya Msami. Msami atakupa kipindi cha dakika 15, akasema siku dakika 15 kwa kipindi gani?
Si ndio na wewe?
Maswali yangu yenyewe dakika 5.
Haya, mtazamaji wa Africa TV, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa katika Faidika, na ambapo tutazungumza na mmoja kati ya mgeni ambayo tutakuwa naye hapa. Nikushauri usiondoke kwa sababu kuna jambo zuri tunakwenda kulizungumza, lakini baadaye kama una swali lolote unataka kuuliza kuhusiana na masuala ya kidini, ya kisheria, unao nafasi ya kuweza kutuma message na kujibiwa hapa live mubashara kutoka katika studio zetu. Tumeona baada ya kufaidika tushamaliza kutuma salamu, sasa tunaenda kuulizwa. Zamani nilikuwa mimi nikivaa kanzu napokea maswali ya kisheria. Tukaona sasa kwa nini tusimlete shekhe aje kujibu maswali yenu. Kwa hiyo tuende mapumziko mafupi, alafu tutarejea hapa na mgeni katika Faidika. Karibu.
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewe pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee. Sasa mwanangu sikia, sikiliza kwa makini, nakupa wangu wasia, utie akilini. Mwanzo na anza na swala, swala tano kwa wakati, tekeleza sawa sawa katika yako hayati. Uisome Qur'ani, kitabu chake karima, na suna zake amini, Mtume wetu hashima. Tahadhari na dhuluma, cha mtu ukiogope, chochote utachochuma kiwe halali Mwanangu si chochote, twaishi kwa mitihani, akhera ndo hesabu yote. Ishi apendavyo Allah, usiige yasomana, viumbe hatupo sawa, na kuomba chunga sana, fitina zimeenea, maasi ya kila namna, nadhani wajionea, tumeghafilika umma. Jitahidi kuzuia ovu unapoliona, uwe mwanzo kukemea, haitoshi kusonona. Yatosha nilokwambia, naona siwezi tena, nguvu zimeniishia, nashindwa hata kuhema. Niombe sana dua, Allah niweke pema, jua kwangu lishatua, halitachomoza tena.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine baada ya mapumziko mafupi, bila shaka umefaidika na kufurahia nashid fupi hiyo ambayo imeletwa kwa hisani ya Africa TV. Hivi sasa walillahi alhamdu, tunaye mgeni hapa ambaye bila shaka sasa tunakwenda kufaidika naye, si mwingine ni kaka yangu Omar, ambaye yeye atakwenda kujitambulisha na cheo chake, lakini kuna suala zima tunakwenda kulizungumzia, suala zima la hijama. Mtazamaji, unajua hijama ni nini? Awali ya yote ni kukaribisha kaka yangu Omar, karibu katika studio zetu. Ni furaha kuwa nawe. Ni kufahamu kwa majina yote na cheo chako ili mtazamaji aandike kwa peni na karatasi anazungumza na nani. Karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa jina naitwa Omar Maalim Kamna. Mimi ni mkurugenzi wa Kamna Hijama Clinic Center, lakini pia ni dokta mkuu katika kliniki hii ya Kamna Hijama Clinic Center ambayo inapatikana Chanika, Dar es Salaam.
Shukran sana bwana dokta. Nazungumza na dokta hapa. Allah nijalie ulimi wangu uwe laini kwako.
Allahumma amin.
Dokta, tunaposema hijama kwa ufupi sana, yani kuna mtu ndo mara ya kwanza nalisikia hili neno.
Naam. Naam.
Ninapozungumza hijama kwa ufupi tunazungumzia kitu gani? Karibu daktari.
Asante sana. Tunapozungumza hijama, Tunazungumza ni aina ya tiba miongoni mwa tiba ambazo zinapatikana duniani.
Mm.
Na hijama, na tiba hii ya hijama, tunapoizungumzia hijama maana yake tunamaanisha kutoa.
Mm.
Neno la Kiarabu likiwa lina maana ya kutoa.
Mm.
Wazungu wanaita cupping, na kwa sisi kwa lugha yetu ya Kiswahili tuliozoea tunaita chuku ama kuumika.
Mm.
Kwa ni tendo la kutoa damu chafu.
Mm. Mm. Hii ina tofauti gani na tiba nyingine? Yaani hijama na tiba nyingine tofauti yake ni nini katika mwili wa mwanadamu?
Okay, tofauti yake ni kubwa sana.
Mm.
Tunapozungumzia hijama, hijama inakwenda kuweka sawa mfumo mzima wa mwili, kwa maana kwamba binadamu ana elementi nne za uhai, ambapo ndani yake imebeba fire kwa maana ya moto, ambapo hii husaidia katika, inakuwa kama nishati ambayo inasaidia kwenye umeng'enyaji wa chakula.
Mm.
Lakini pia ndani ya mwili wa binadamu kuna kitu kinaitwa hewa kwa maana ya oxygen, ambapo hii tunazungumzia ni damu, ambapo damu hii kazi yake kubwa ni kusambaza virutubisho mbalimbali katika mwili.
Mm.
Lakini ndani ya binadamu kuna kitu kinaitwa udongo, ambapo udongo tunasema kwamba ndio ule ujasiri wa binadamu, mwili wa ili dongo lenyewe, mwili wenyewe ambao umebeba misuli mikubwa na midogo, ambayo yenyewe ina kazi kubwa sana la kuweza kufanya mwili ufanye kazi yake kisawasawa, lakini kwa kutegemeana na viambata vingine.
Mm. Mm.
Lakini kuna kitu kinaitwa water kwa maana maji.
Mm.
Ndani ya mwili wa binadamu kimejengwa kitu kinachoitwa maji. Hasa katika hivi viambata vinne vyote vina muda wake wa kufanya kazi katika utendaji kazi. Huwa kuna muda vinafika mahali vinachoka.
Okay.
Maji yanachoka, lakini misuli inafika mahali inabeba takataka, mishipa ile mikubwa na midogo inabeba takataka, sumu inasababisha mtiririko wa damu kuwa mbovu, lakini pia ndani yake inaweza ikabeba hayo maji yaliyokufa, lakini pia na damu ambayo iliyokufa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tiba pekee the best kabisa ambayo inaweza kusawilisha hichi kiwiliwili kikarudi katika hali yake ni tiba ya hijama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huwezi kupata hii kupitia dawa utakaokula, au labda hata kama utakunywa dawa kutoa sumu si na nini, lakini hijama inakuwa ni the best kwa sababu inakwenda kuondosha takataka zote, maji yaliyozidi au maji yaliyokufa, lakini inaenda kuondoa damu iliyokufa.
Mm.
Lakini pia hijama inakwenda kuondosha nishati mbaya ambayo ipo ndani ya mwili ambayo ishakufa, imeshapita muda wake, inaweza ika affect katika utendaji kazi wa mwili. Hii ndio tofauti ya hijama na aina nyingine za tiba.
Asante daktari, yani unatoa somo mbali tu kwamba unajibu maswali yangu, lakini alhamdulillah unatoa somo.
Naam.
Kuna magonjwa gani makubwa ambayo hijama yanaweza kutibu? Pengine inawezekana sio kama hospitali yanashindikana, lakini hijama ni kipaumbele cha kwanza ambayo magonjwa mtazamaji anayajua, pengine akisikia atashangaa ama hayajui.
Naam.
Ni magonjwa gani ambayo hijama hii inakwenda kuponesha ambayo ni makubwa? Karibu.
Katika magonjwa ambayo nitayataja makubwa yanaweza kutibiwa na hijama, ugonjwa wa kwanza kabisa ni ugonjwa wa tezi dume kwa wanaume.
Mm. Tezi dume.
Tezi dume ni miongoni mwa maradhi ambayo yanatesa sana wanaume wenye age ya kuanzia miaka 35 na kuendelea.
Mm.
Na ugonjwa huu unatibiwa kwa kiwango bora kabisa kwa hijama bila kuacha athari zozote, tofauti na aina nyingine za tiba ambayo inategemea operation, ambapo operation inakwenda kuondoa tawi la tatizo lakini sio shina la tatizo.
Mm.
Lakini hijama inakwenda kutibu shina la tatizo.
Mm.
Kwa hiyo kupitia tiba ya hijama tunaweza kutibu tatizo la tezi dume, lakini pia kupitia hijama inaweza kutibu vizuri sana matatizo ya uvimbe kwa akina mama.
Mm.
Moja katika kesi ambazo zinawasumbua sana kina mama, uvimbe katika kizazi.
Mm.
Wapo ambao wanafanya operation baada ya mwaka mmoja miwili uvimbe umerudi, kwa sababu operation inakwenda kuondoa tawi lakini sio chanzo cha ule uvimbe.
Mm.
Moja katika vyanzo vikubwa vya uvimbe katika kizazi kwa upande wa kina mama ni kuingia kwa kemikali kupitia ima vyakula ama vinywaji ama kupitia vipodozi wanavyovitumia.
Mm.
Wakati hijama kwa kuwa moja katika kazi yake ni mchakato wa kwenda kuondoa sumu, kwa zile chemical zote ambazo ndio chanzo cha huo uvimbe zinakwenda kuondolewa kupitia tiba ya hijama. Kwa uvimbe unapona vizuri na bila kumwacha athari yoyote mgonjwa, lakini bila kurudi tena katika hatua nyingine.
Mm.
Na ugonjwa mwingine ambao naweza kuzungumzia kwa haraka haraka ni kisukari, diabetes.
Mm.
Ugonjwa wa kisukari unaweza kutibiwa vizuri mno, unasumbua sana.
Na unasumbua huo siku hizi daktari.
Na moja katika chanzo kikuu cha ugonjwa, msingi mkuu wa ugonjwa ni kwamba kushindwa kufanya kazi kwa kongosho. Kwa hiyo kupitia tiba ya hijama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa tunaenda kuondoa cholesterol ambayo ni moja katika chanzo cha mzunguko mbaya wa damu, ambapo inapelekea kuharibika kwa kongosho, lakini pia inapelekea kupoteza kwa mwelekeo kwa mapigo ya moyo, kwa sababu inaenda kuziba ile mirija, kwa hiyo inapelekea damu kushindwa kusambaa vizuri katika mfumo wa mwili.
Sallallahu.
Kwa hiyo tunakwenda kuondoa mafuta, tunaenda kuondoa damu chafu iliyokufa, lakini pia tunakwenda kuondoa sumu, ambapo hivi moja katika vyanzo vikuu vya kusababisha kupata maradhi haya ya kisukari.
Nimeona wana michezo wengi siku hizi, ikiwepo magolikipa, mastriker.
Naam, naam.
Yaani kifupi nimeona watu wanaocheza hususan mpira wa miguu wanaikimbilia sana hii tiba.
Naam.
Kuna siri gani kwa wale ambao wanafanya mazoezi kwa kutumia hijama? Kuna siri gani? Nimeona hata magolikipa ambao wanacheza ligi ya Tanzania wengi hivi sasa wanafanya tiba hii ya hijama.
Swali la msingi sana katika watu ambao wanaweza kuwahamasisha na kuwahimiza waje sana kwenye kliniki zetu kufanya tiba ya hijama ni wanamichezo. Hapa tunazungumzia wachezaji wa football, kwa maana wachezaji wa mpira, watu wachezaji wa karate, watu wanaocheza kama ni boxer au kickboxer, mieleka. Kwa sababu gani? Moja katika kazi tiba ya hijama inawasaidia sana wanamichezo wa mipira, kwa sababu inakwenda kuondosha kikwazo cha usambaaji wa damu katika zile muscles zao. Miongoni mwa vitu ambavyo vinawasumbua sana wachezaji wa mipira ni kukamatwa kwa muscles. Kunakuta mchezaji anakimbia anakimbia, kuna muda mwenyewe anakaa chini anaanza kushika mguu. Mchezaji ambaye anafanya tiba ya hijama, kesi ya namna haiwezi kumtokea kabisa kabisa, kwa sababu hijama inakwenda kuongeza size ya mishipa, kwa maana asili yake ile mishipa inakuwa imebana.
Of course. Haiwezi kumtokea kweli.
Kwa hiyo inapokwenda kufanyika hijama, maana kwenda kufungua zile njia, zile damu zilizoganda, zilizokufa. Kwa hiyo size ya mishipa inakuwa iko sawa, kwa hiyo mtiririko wa damu unakuwa uko vizuri. Kwa afanye movement yoyote atakayofanya uwanjani, hawezi akaweza kupata tatizo la kukamatwa kwa muscles. Kwa hiyo wana michezo kama mipira, lakini wacheza karate na wana michezo wengine, na wahimiza sana waje kufanya tiba ya hijama, kwa sababu itawafaa sana na itawaongezea nguvu katika mwili.
Haya, sasa wale wana michezo wenzangu ambao tunapenda kabumbu, basi fursa ni hiyo kwa Dr. Omar anatuambia kumbe hata ile misuli kukaza, muda mwingine hata unaogelea hivi daktari, upo ndani ya maji hivi mguu unakukamata.
Exact.
Kuna tofauti ya hijama baina ya wanawake na wanaume, kwa maana kwa namna ya kufanyiwa ama kwa namna pia ya kutibu? Yaani kuna tofauti gani kati ya hijama ya mwanamke na mwanaume?
Tofauti ipo. Tofauti ya hijama ya mwanaume na mwanamke ipo. Tofauti ya kwanza ya mwanamke, kwa mfano katika maradhi kama yanahusiana na mfumo wa uzazi. Wanawake kapsi ambazo anawekewa katika wakati wa tiba na mwanamke ni vitu viwili tofauti, kwa sababu njia za uzazi za mwanamke na njia za uzazi za mwanaume zinatofautiana. Allah tabaraka taala anasema, falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wattaraib.
Mimma khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi. Naam.
Wattaraib manake ni kifua cha mwanamke. Kwa moja katika chanzo cha uzazi wa mwanamke ni kifua, lakini mwanaume hahusiki kwenye kifua. Kwa hiyo katika ponti ambazo anawekewa mwanamke kwenye kuvuta kizazi chake na kumfanya aweze kupata mimba kwa haraka, lazima atawekewa kapsi katika kifua, wakati mwanaume hawekewi kapsi katika kifua.
Okay, okay.
Kwa hiyo ni tofauti. Lakini pia katika kutibu mifumo ya uzazi ya mwanaume na mwanamke, mwanaume anawekewa mirija ya pembeni kama kawaida na mwanamke anawekewa kwenye mirija ya pembeni. Lakini ili kuweza kuvuta kizazi cha mwanamke lazima upige juu kabisa karibu na mlango wa farji yake pale kwa ajili ya kuvuta kizazi, kwa sababu pale ndipo kilipo kizazi chake.
Okay.
Kwa hiyo ni tofauti unaona kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo watafanya tiba ya aina moja, lakini njia za kutibiwa zinatofautiana kutokana na jinsia zao.
Leo hapa napata soma sana Dr. Omar, Allah kuhifadhi. Moja kati ya kitu cha msingi ambacho pia nilipanga nitakuuliza, mtu anashauriwa labda kwa mwaka kufanya hii hijama walau mara ngapi? Kwa maana kwa mwaka mzima hamna yani ndio umekosa ni ngapi, na utaratibu haswa, yani mtu anatakiwa kufanya hijama mara ngapi?
Kwanza tukirudi kwa wanabiolojia, wana sayansi wote wanakubaliana kwamba damu ya binadamu ina uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi kwa muda siku 120 ambao ni miezi minne. Kwa maana ndani ya hii miezi minne damu safi ambayo imebeba oxygen, damu safi ambayo imebeba virutubisho, imebeba vitamini, imebeba madini na kila aina ya viambata ambavyo vitaufanya mwili wa binadamu uendelee kusurvive. Ina uwezo kufanya kazi hii damu kwa muda siku 120. Kwa hiyo baada ya siku 120 hii damu inakuwa tena haina oxygen, inakuwa haina virutubisho, inakuwa haina vitamini. Kwa hiyo kitaalamu, kiuhalisia wa maumbile ya binadamu, kila baada ya miezi minne anatakiwa afanye hijama.
Manake kwa mwaka unaweza kuwa umefanya mara tatu.
Mara tatu exact. Ni mfano wa gari, gari na kilomita zake za kutembea. Wastani wa chini wa gari ikitembea kilomita 2000 inahitaji mwage oil. Basi ndivyo mfumo wa mwili wa binadamu jinsi ulivyo. Kwa maana baada ya miezi 4 binadamu anatakiwa afanye service ya damu yake, kwa sababu hii ndio itakomfanya aendelee kuwa na maisha mazuri. Vinginevyo anatengeneza bomu ambalo baadaye litakuja kumlipukia.
Kwa hiyo hamna ni utaratibu
Hamna kabisa miezi minne, mara tatu kwa mwaka. Umekosa kabisa, basi hali ya uwezo na uchumi na nini, basi angalau kwa mara moja kwa mwaka. Huu tunamzungumzia mtu ambaye hana maradhi aina yoyote.
yoyote. Na katika hii miezi kuna siku maalum ama kuna mwezi maalum kwamba hijama sasa hapa kutokana na mwili wa binadamu namna ulivyo kwamba kipindi hiki ndio kipindi haswa kizuri cha kufanya hijama. Yaani kuna siku maalum labda Alhamis ama kuna mwezi maalum labda tukizungumzia kama hivi Swafar.
Naam.
Yani kuna kipindi maalum ama ni hakuna kipindi maalum?
Naam. Katika protocol za tiba ya hijama, jinsi alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mapendekezo ya siku bora zaidi za hijama katika wiki.
Naam.
Na katika siku bora zaidi za hijama katika wiki ni siku ya Jumatatu na Alhamisi.
Jumatatu na Alhamis.
Ingawaje inaweza ikafanyika hijama pia Jumamosi, inaweza ikafanyika hijama Jumapili, inaweza ikafanyika hijama Jumanne, lakini Jumatatu na Alhamisi kiakida, kiimani ni siku ina nguvu zaidi kitiba. Na katika mwezi, siku ambayo ina nguvu zaidi katika tiba kwa mujibu wa riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwezi 17, 19 na 21 katika tarehe za mwandamo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ndio ina nguvu zaidi kitiba. Na pia katika saa ambayo bora ya kufanya tiba ya hijama, hii si tu kupendekezwa bali ndio kanuni za kimaumbile, ni saa za asubuhi baada alfajiri ile mpaka kiasi cha saa 4, saa 4:30, basi tendo la hijama ile lishafanyika asubuhi.
Saa 4:30 asubuhi.
Yani hakuna hijama ya kusema sijui saa 7 mchana au saa 10 jioni au saa 12 jioni.
Mbona watu wanafanya hadi saa 2 usiku?
Sasa hiyo ni moja katika matatizo ambayo tulionayo. Watu wengi wamekuwa wanafanya hijama kienyeji na hijama za hatari.
Sio mchezo.
Na kwa nini tunasema hijama ni asubuhi? Kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hijama ambayo imefanyika katika tumbo tupu, kwanza ina baraka, lakini pili inaongeza umakini wa akili, inaimarisha kumbukumbu, lakini pia ina afya, kwa sababu asubuhi ni muda ambao mwili umekusanya nishati, kwa maana nishati ya mwili ipo pale, kwa maana mwili utakuwa una nguvu.
Sana sana.
Kwa hiyo akifanyiwa tiba ya hijama, kwa maana kwamba nishati bado haijatumika, lakini pili ni muda ambao mwili umekusanya ile sumu yote ipo katika uso wa ngozi. Kwa hiyo inatoka sumu halisi ya yule mtu ambaye anafanywa tiba ya hijama. Kwa hiyo kama ana maradhi ya kisukari, pressure, sijui na nini, yale maradhi yataondoka kwa sababu ile sumu inaenda kuondolewa. Lakini baada ya kuanzia saa 4 kwenda mbele, maanake damu inaanza kuingia kwenye mzunguko. Kwa hiyo damu ikisha kuanza kuingia kwenye mzunguko, maanake ile damu chafu inakuja kuchanganyika na damu safi. Kwa kama mtu atafanya hijama saa 7 mchana au saa 10, hawezi kupata matokeo. Atanufaika yule daktari kwa kuwa anapata pesa, lakini hawezi kunufaika mgonjwa.
Sasa Dr. Omar, mbona hatuambiwi? Sisi wengine tushapiga biriani yetu au pilau ndo tunaenda kupiga hijama na hatuambiwi maneno kama haya. Mimi tangu nianze kusikia tiba ya hijama ndio nasikia leo kwamba muda huo haushauriwi. Nini changamoto kwa nyinyi wafanyaji? Au ndio maslahi na wakati mnajua kwamba haifai ama hawajui?
Mimi nadhani ni matumizi mabaya ya elimu, matumizi mabaya ya elimu, lakini pia na tamaa. Unajua tiba ya hijama ni tiba pekee ambayo inahitaji ikhlas, ukweli, lakini pia inahitaji uaminifu mkubwa sana.
Sababu ni tiba ambayo ni ibada.
Ni tiba ambayo Muislamu akiifanya inakuwa ni ibada. Kwa asiyekuwa Muislamu akifanya hijama anapata manufaa ya kiafya, lakini Muislamu akiifanya inakuwa ni ibada. Kwa hiyo kitendo cha madaktari wa hijama kutoa hijama, kufanyia hijama watu saa 7 za mchana ni kuwafanyia khiana watu, au kufanya hijama saa 2 za usiku ni kufanya khiana. Lakini pia sio tu khiana, wanahatarisha maisha ya watu, kwa sababu mtu kabla hajaingia katika hijama kuna aina fulani fulani ya maisha anatakiwa apewe kama masharti, masaa 24 kabla ya tiba au au siku 3 kabla ya tiba.
Natamani niasikie hapo daktari.
Unatamani asikie vizuri sana. Kwa mfano, kuna watu wenye kesi kama za diabetes, kisukari, au watu wenye kesi za pressure. Watu wa design kama hii huwezi kuwafanyia hijama saa 7 mchana. Inawezekana tayari kashakula dawa za pressure asubuhi, au ameshakula dawa za pressure jana usiku. Kwa hiyo mgonjwa mwenye kisukari au mwenye pressure Anazuiliwa kula dawa hizi masaa 24 kabla ya matibabu. Kwa sababu gani? Zile dawa zinakwenda kulainisha damu ili kumsaidia yeye. Sasa tiba ya hijama inahitajika ifanyike wakati ambao mwili haujaingiza kemikali yoyote. Kwa hiyo ukienda kumfanyia hijama mtu mwenye kisukari au mwenye pressure saa 7 mchana, uwezekano mkubwa sana ukamletea madhara yule mgonjwa, kwa sababu tayari atakuwa kashaingiza dawa ambapo dawa hii aliyokunywa ni kikwazo kwenye tiba ya hijama. Lakini pia kuna vyakula hataki kula kwa masaa 24 kabla ya matibabu. Kwa mfano red meat, nyama nyekundu, hataki kula mtu samaki, hataki kula mtu kunywa mtu vinywaji vyote vya kemikali, hatakiwi mtu kuwa amefanya tendo la ndoa masaa 24 kabla ya hijama.
So mchezo.
Lakini pia hatakiwi mtu masaa 24 kabla ya hijama kuwa amechoka, labda ametoka safari ndefu akiwa amechoka. Lakini pia hatakiwi mtu kufanya hijama akiwa labda ametoka kufanya mazoezi. Kwa maana kwa mfano labda mtu kesho anataka kufanya hijama, leo kuamkia kesho haruhusiwi kufanya mazoezi, kwa sababu hivi vitu vyote hivi vina madhara kiafya. Siwezi kuvifafanua kwa kina, lakini kitaalamu na kwa misingi ya kanuni za tiba za hijama, kwa kuzingatia maelekezo ya Mtume, lakini pia kuzingatia na ushauri wa kitaalamu wa kiafya, unahatarisha kufanya hijama mtu ambaye tayari ametumia vitu vya kemikali au ametumia nyama nyekundu au samaki. Huyu mgonjwa hawezi kupata matokeo mazuri chanya katika tiba ya hijama.
Aisee, umewatoa watu ukakasi hapa manake kiukweli mimi ndo nayasikia leo. Mimi nishafanya na wataalamu wengi wa hijama, lakini huko hawajawahi kugusa.
Naam.
Leo hapa nashangaa kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nimewapeleka watu. Mimi sijafanya, nitakwambia kwa nini na utanishauri.
Ndio. Sawa.
Lakini wengi ambao nawapeleka katika vituo mbalimbali kufanya, nawapeleka jioni, washatoka kazini, tushapiga.
Subhanallah.
Kama kuna mmoja tumetoka kupiga mishikaki yetu hapo Lumumba, kaingia kwenye gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wewe dokta unatufanyia hivyo. Sawa, Mungu anakuona.
Labda nikupe fupi tu.
Naam.
Kwa mfano red meat, nyama nyekundu. Mtu ambaye anataka kwenda kufanya hijama, kwa nini tunamkataza asile nyama nyekundu? Nyama nyekundu kwanza ina nicotine, ina sumu. Sawa? Lakini pili, nyama nyekundu ina mafuta mengi. Na mafuta mengi inakwenda kusababisha katika uchakataji, mmeng'enyaji wake katika mfumo wa mwili unachukua muda mrefu zaidi kuliko kula vyakula vya aina nyingine. Lakini tatu, nyama nyekundu ambayo mtu atakula nyama nyekundu, kwa maana kwamba anakwenda kusababisha damu kuwa nzito. Sasa mchakato wa hijama wakati unafanyika, damu inatakiwa iwe katika mzunguko mzuri. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kwenda kufanya hijama anashauriwa masaa 24 kabla au siku 3 kabla ale zaidi mboga mboga, ale matunda, anywe maji ya kutosha, lakini pia anashauriwa apate muda wa kupumzika wa kutosha. Hii anauandaa mwili kisaikolojia na uandaa mwili kiuhalisia. Akienda katika matibabu ya hijama, matokeo mazuri sana anapata. Na moja kati ya sababu watu wengi hawapati matokeo mazuri ya hijama ni kwa sababu ya kufanya hijama kienyeji bila kuzingatia misingi na maadili yake.
No. Asante daktari. Kuna madhara yoyote kwa mfano, sababu tunaamini kila sehemu changamoto hazikosekani.
Ndio.
Mfano kuna watu wakichomwa sindano vibaya mguu una paralyze.
Naam.
Kuna mwingine akinywa baadhi ya dawa utakuta ngozi na babuka. Mfano mimi dawa yote ambayo ina caffeine nikinywa na babuka ngozi.
Ndio. Inababuka sasa.
Sasa kwa mfano kwenye upande wa hijama kuna madhara yoyote pengine mtu akifanya huenda akatokea ama pengine kituoni kwako ishai kutokea, ili pia tuone upande mwingine pia wa hijama.
Naam.
Tunajua faida ni nyingi kuliko hasara, lakini sio mbaya tukajua pia ina madhara yoyote.
Madhara yanaweza kutokea endapo mfanyaji hana ujuzi wa kutosha. Kwa mfano mathalan, mtu ametoka kuchangia damu. Mtu ametoka kuchangia damu na yeye ni daktari wa hijama, anatoa huduma ya hijama, lakini hana elimu ya kina kuhusiana na hijama. From nowhere amekuja pale anataka hijama, akamuingiza kwenye chumba cha tiba akampiga hijama. Huwa anaweza kazimia.
Okay.
Huwa anaweza kazimia na au anaweza akapata maumivu makali sana ya kichwa na kizunguzungu kikali sana, kwa sababu kitendo cha kuchangia damu maana yake kwamba amepunguza damu katika mwili wake, na mchakato ule ukifanyika kuna nishati inapungua katika mwili.
Anapokwenda tena kufanya tena hijama, anahitaji tena nishati ili kuufanya mwili urudishe katika hali yake. Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu viwili vimekutana katika wakati mmoja, mgonjwa lazima atapata madhara.
Mm. Mm. Mm.
Au kwa mfano mwingine kwamba mtu ametoka kufanya dialysis ya figo, mtu ametoka kufanya dialysis ya figo, ametoka kusafisha figo, ametoka kusafisha figo, wewe kwa kuwa ushajua hijama inasaidia kwenye figo, ukaenda ukampiga tena hijama kwa wakati ule, hii unaweza ukaua kabisa, unaweza ukaua kabisa.
Kusafisha. Okay. Mm.
Kwa hiyo madhara yanaweza kutokea kutegemeana na daktari anayefanya hijama. Sisi kwenye kliniki yetu tunapompokea mgonjwa kuna viambata zaidi ya 40 kwanza tunataka kuvijua kabla ya kufanya confirm kwamba sasa mgonjwa afanye tiba.
Mm. Mm.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunataka kuvijua, je, kashachangia damu? Sawa, katika hizi siku za karibuni kama kachangia damu, tutampa nafasi apumzike alau wiki 2 mpaka 3 au wiki 4, alafu ndo aje kufanya kliniki ya hijama.
Mm.
Lakini pia lazima tumjue kama ni mwanamke, tujue je, ni mjamzito? Kama ni mjamzito na kama atasema hana uhakika, tutamshauri akapime kwanza ujauzito. Kwa maana kama tukibaini ni mjamzito, hasa ujauzito ambao uko chini ya miezi 4, huwa hatuwezi kumfanyia hijama.
Mm.
Tutamshauri aende mpaka atakapokuwa amejifungua. Ima labda ana hali ya kidharura, na katika ile hali ya kidharura maeneo ambayo tunajua kwa namna moja ama nyingine hawezi kupata affect ya kuharibika kwa ujauzito wake. Kwa hiyo madhara yapo, lakini madhara haya kwa 90% yanatokea kwa mtu ambaye hana ujuzi wa kina. Lakini kama una ujuzi wa kutosha kwenye tiba hijama, mimi binafsi sasa hivi na mwaka wa 10 nafanya tiba hijama, sijawahi kutolewa madhara, sijawahi kutokea madhara yote.
Du. Subhanallah, Allah kuhifadhi. Miaka 10 ni mingi kwenye fani.
Allahumma amin. Naam.
Mtazamaji wa Africa TV, sasa fursa ni yako na wewe uweze kushiriki katika mazungumzo haya ambayo yanaendelea. Leo tumeleta tiba ambayo imesuniwa sisi Waislamu kuifanya katika kuimarisha mili yetu kupitia namba ya simu hiyo. Kumbuka tunazungumzia masuala ya hijama. Naomba swali litakaloulizwa liwe ndani ya mada ambayo tunaizungumza. Tupo na Dr. Omar kutokea kituo cha Kamna Hijama Clinic Center kilichopo Chanika.
Kamna Hijama Clinic Center.
Kwa hiyo ukipiga simu karibu ili uweze kushiriki, lakini almuhimu uulize swali ambalo lipo ndani ya mada. Daktari, kuna simu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za muda tena.
Karibu ndugu yangu. Salama, karibu karibu.
Unaongea na Mwenda.
Mwenda, karibu ndugu yangu Mwenda.
Sawa. Sasa nilikuwa naomba tu kuuliza, je, gharama za hizi hijama ni kiasi gani?
Naam. Naam. Gharama.
Gharama za hijama ni kiasi gani?
Sawa.
Na indication yani kwamba hijama inatakiwa kufanyika kwa mtu kuanzia umri upi na umri upi hawezi akafanyiwa.
Umri. Okay. Shukrani sana kwa naam, naam.
La mwisho nataka tu kujua hizi contraindication za hijama, yani kwamba nani haruhusiwi kufanya hijama.
Sawa sawa. Maswali mazuri sana Mwenda. Shukrani sana, tutakwenda kupata majibu.
Naam.
Tunaomba tupokee simu ili tukianza kujibu tujibu yote kwa pamoja. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Naongea na Umu Aisha kutoka Morogoro mji kasoro bahari.
Karibu Mwaisha.
Hiyo mada mashallah imenilenga mimi mwenyewe. Nilienda kufanya hijama kule kwa nani, kwa Sheikh Nasra Nasoro nani Nasra Nasoro sijui Buza kule.
Naam. Naam.
Kumbe hayo alongee Dr. Omari ini yamenipata mimi, sikufanyiwa hivyo. Afu yani kutokana na alivyosema usifanye hijama ukiwa umetoka safarini, sijui umekula nini nini, yani yote hayo nahisi hata mimi ndo maana sikupata athari ya hijama. Haya yote aliyoyaeleza yamenigusa mimi kwa kweli, itabidi tu ni nani nianze upya nikitaka kwenda kufanya hijama, nijipange kama naenda da, niondoke leo siku ya pili ya tatu ndo nijipange kufika hapo kituoni. Maana hapo nilipofanya ni sawa na nimeweka maji kwenye gunia, hamna nilichokifanya, japo tunaambiwa tufanye mara tatu angalau mara mbili kwa mwaka, lakini sasa mimi hata hiyo mara moja nilioifanya sikupata chochote, kwa sababu sikupata vigezo na masharti. Kwa kweli Yani Sheikh Omari, Dr. Omari amenikonga sana moyo, yani Allah amsimamie, amuhifadhi, amweke,
Amin. Amin.
ampe umri mrefu aweze kusaidia Waislamu waweze kusaidika kabisa kwa kweli.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tutamtafuta aliko atupe namba.
Hamna tabu, hamna tabu. Pole kwa kupigwa kama ambavyo nimepigwa na mimi. Ndo mjini. Mjini hapa kila mtu ana namna yake ya kutafuta riski, lakini Allah atuhifadhi.
Hakika. Allahumma amin.
Haya, tutapokea simu moja ya mwisho ili dokta ajibu vizuri. Muda wetu naona tukimbia. Salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam ndugu yangu, unaitwa nani, kupiga simu kutoka wapi? Punguza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV, muda unakwenda, simu ni nyingi. Ali, muda wa kuremba hivi sasa haupo.
Salamu alaykum.
Halo? Mtazamaji, ukipiga simu punguza sauti ya TV, muda ni mali sana. Kwenye laini ya simu salamu.
Naitwa Bilali kutoka Mauta.
Nani?
Naitwa Bilali kutoka Mauta.
Bilali, haya karibu. Una swali gani Bilali? Bilali.
Eh?
Una swali gani Bilali? Haya, mtazamaji, tunapokea simu ya mwisho. Bilali pole, kipindi cha watoto ni jioni leo. Utakwenda kukiona hivi sasa. Tunazungumzia masuala ya kiafya. Kwa hiyo nikupe pole ili, lakini tunashukuru kwamba umeichagua Africa TV wewe na wazazi wako, Allah wahifadhi. Daktari, nadhani tujibu maswali haya.
Naam.
Muda naona tukimbia hapa, navutwa shati, naambiwa dakika 20 natakiwa nisiwepo hapa.
Naam.
Ndugu yetu Mwenda ameuliza maswali ya msingi ni matatu, lakini yote la gharama nitaliuza mwishoni, lakini anauliza umri wa sahihi ambao mtu anataka kufanya hijama na mtu wa aina gani yeye haruhusiwi kufanya hijama.
Okay. Umri sahihi wa kufanyiwa hijama unaopendekezwa kitaalamu kwa mujibu wa hali ya maumbile ya binadamu kwa watoto kuanzia miaka 7. Miaka 7 kwenda juu, anaweza akafanya hijama kama ana changamoto ya sukari, ana changamoto ya pressure, ana changamoto mfano labda pumu, anaweza akatibiwa. Lakini mtoto ambaye alikuwa chini ya umri wa miaka 7, huyu anafanyiwa hijama kwa tahadhari na daktari ambaye ni professional kweli kweli. Kwa sababu ana aina zao za hijama ambayo haihusishi kuvuta damu, ila wanafanyiwa hijama ila kwa aina fulani, haihusishi kuvuta damu hiyo.
Hijama bila kuvutwa damu. Du, sio mchezo. Tutakuja kuizungumza hiyo.
Hiyo nitaona nachelea nikija kuizungumza, kuna baadhi ya watu wasio waaminifu wanaweza kaanza kwenda kufanya bila kuzingatia utaalamu.
Basi limeisha hilo, nimekuelewa.
Lakini walioko chini ya miaka 7 wanaweza kufanyiwa hijama, lakini kwa kanuni maalum, kwa utaratibu maalum. Na kwa upande wa umri wa juu ni miaka 65 mwisho.
Mwisho wale wa 70.
Miaka 65. Kwa maana mtu akizidi 65 hawa wanafanyiwa hijama kwa uangalifu mkubwa. Kwa mfano mtu ana miaka zaidi ya 65 lakini ana pressure, mtu ana miaka zaidi ya 65 ana sukari, ana tezi dume, ana bawasiri. Yaani mtu mmoja ana magonjwa manne. Sasa huyu tofauti na wewe. Wewe haya magonjwa yote tunaweza zile njia zake zote tukatibu kwa wakati mmoja. Lakini huyu lazima atibu kimoja baada ya kingine, kwa maana kupunguza idadi za glasi ambazo atafanyiwa.
Kingine. Do. Na mtu gani ambaye haruhusiwi kufanya kabisa hijama?
Mtu ambaye haruhusiwi kufanya hijama, miongoni mwa watu ambao haruhusiwi kufanya hijama, kwanza mwanamke akiwa kwenye period.
Okay.
Akiwa yupo kwenye period au nifasi, haruhusiwi kufanya hijama mpaka atakapotaharika.
Okay.
Lakini pia watu wenye matatizo ya sickle cell, watu wenye matatizo ya sickle cell bado tumekuwa tunashauriana na wataalamu mbalimbali wenzetu waliotuzidi, waliokuwa nje huko wapi, kuona kwamba je, kwenye sickle cell tunaweza tukafanya hijama. Lakini kwa kweli kwenye mtu mwenye sickle cell hawezi kufanya hijama, ila anaweza akasaidiwa katika pointi ambazo zisizopungua 4, ambapo siwezi kuzitaja.
Okay. Okay.
Pointi kama 4 tu, na hizi pointi 4 kitaalamu hasa kwa ajili ya kumsaidia kumpunguzia maumivu ya ile sickle cell, lakini pia kuongeza urutubishaji wa damu yake. Kwa hiyo hivi ndio ambavyo vinatakiwa kufanya. Kwa hiyo mtu mwenye sickle cell hawezi kufanya hijama.
Okay.
Lakini pia kuna watu wana tatizo la ngozi, wana upungufu wa vitamini K. Na vitamini K yenyewe sio tu vitamini K, bali wana kilema cha kiafya, kwamba kwanza ngozi yake akijikata
Kushoneka mtihani, damu haigandi.
damu yake haikati. Sasa hawa watu mara nyingi sana huwa tunapenda kuwajua mapema kabla hawajaingia kwenye cupping therapy.
Mtawajuaje?
Tunawajua.
Kweli?
Kupitia vipimo maalum au mazungumzo.
Hapana, mazungumzo tu maalumu, tukimhoji tutajua tu kwamba huyu ana hii shida, ingawaje ni wachache sana, lakini ikitokea hivyo huyu hawezi kufanya hijama, na kama atafanya hijama basi lazima kuwe kuna partner kati ya daktari wa hijama na madaktari wa kibiolojia kwa ajili ya kumsaidia huyu mgonjwa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao hawapasi kufanya hijama, lakini asilimia karibu zaidi ya 80 watu wanaweza kufanya hijama.
Na wakina mama kituoni kwako wanashughulikiwa na kina mama wenzao ambao nao ni wataalamu?
Sisi labda tu kwa kufafanua hilo zaidi, sisi tunajihusisha kutoa huduma, lakini pia sisi tunajihusisha katika kutoa mafunzo.
Naam. Ah, okay.
Kwa hiyo tunafanya training. Kwa hiyo katika kozi zetu za hijama huwa tunafundisha wanaume, tunafundisha wanawake. Hivi leo nimeondoka kliniki, wana field ya madaktari wa kike. Kwa ambapo tayari mafunzo yao wamemaliza, wanafanya field leo. Jana walikuwa ni field ya wanaume, kozi ambayo ilikuwa ikiendelea, na tunatarajia kuanza kozi nyingine nadhani mwisho wa mwezi huu inshallah.
Na hilo ni jambo muhimu kwa sababu nimeona wakina mama hawapo wengi.
Sisi kwenye kliniki yetu tuna mpaka sasa hivi kina mama wanakaribia 50 ambao tumewafundisha.
Mashallah.
Kwa wako ambao ni madaktari moja kwa moja wanafanya kazi ofisini, lakini pia wapo ambao tunawaandaa kuwa kama ni walimu kwa ajili ya kusaidia kusambaza hii elimu, kufundisha.
Nzuri hiyo. Safi sana. Kwa maana yake kama kuna mama kijana wako amemaliza form 4, basi ni fursa pia nzuri ya kwenda kumpa fani hiyo ili maisha pia aweze kuwa mazuri. Kwa sababu kuna baadhi ya fani shekhe ukifanya unapata mara mbili.
Kabisa kabisa.
Mfano sisi watangazaji wa mambo ya kheri tunapata fulus, lakini kwa Allah pia tuna fungu letu.
Ndio. Naam. Napata radhi za Allah.
Lakini na nyinyi pia ambao mnafanya kazi kama hizo mnapata hapa duniani na akhera pia mna fungu lenu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni wasihi pia kina mama ambao wazazi pia mna vijana wenu mnafikiria mwapeleke kwenye fani gani, basi nafasi hiyo vigezo gani anatakiwa, mtawasiliana na daktari, mtaweza kujua na utaratibu ukoje.
Sawa sawa kabisa. Naam.
Pengine sasa daktari, la mwisho la kumalizia kabla sija kuruhusu utaje akaunti zako na mengineyo, kuna swali gani ambalo ulipenda nikuulize pengine mimi sijaligusa, nikupe nafasi dakika moja uweze kuzungumza, au nimepita kote?
Naam. Naam. Aha. Kwenye tafsiri ya damu,
Naam.
daktari wa hijama na hata kwenye training zetu moja tunazifanya, kinachotoka katika mwili wa binadamu kina maana yake, na hii maana inatoa mwongozo kwa daktari ili aina gani ya ushauri ampe mgonjwa baada ya tiba ya hijama. Kwa mfano, mtu anaweza akafanya hijama akatoa damu nyeusi sana, yaani akatoa damu nyeusi sana.
Nyeusi.
Sasa inapotoka damu nyeusi sana, maana yake tafsiri yake kwamba mwili umekusanya sumu nyingi. Kwa mtu ambaye amekusanya sumu nyingi sana katika mwili, na moja katika dalili ya kuwajua watu wa design hii ni watu ambao wenye maumivu ya mwili ya muda mrefu, uchovu usiokwisha, msongo wa mawazo usiokwisha, lakini pia na maradhi ya damu na figo. Watu wenye matatizo ya figo hupata hii hali ya kutokewa na damu chafu, damu yao inakuwa ni nyeusi sana. Kwa hiyo sasa sababu ambazo zinazopelekea kutoka kwa hii damu chafu kwa nyeusi sana, kwa sababu ni zile sumu ambazo zimejikusanya katika mwili wake.
Kwa muda mrefu.
Kwa huyu huwa tunamshauri baada ya hijama ajitahidi sana kunywa maji ya kutosha sana ili kusaidia kuflush kwa njia haja ndogo baada ya kuwa tumeitoa ile sumu. Lakini huwa tunamshauri at least afanye katika kila wiki mbili afanye hijama mara moja ili kusaidia ile sumu mpaka ifike mahali ifanye nini, iishe. Lakini kuna damu inayotoka yenyewe inachanganyika na maji. Yaani kuna damu inatoka kwenye ile cups, lakini unaona ameweka maji.
Maji.
Sasa nini maana kuweka yale maji? Maana yake kwamba yale ni maji ya ziada. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, lakini haya maji huwa yanatumika na kufa.
Naam.
Sasa yale yaliyokufa yakiendelea kubaki katika mwili yanakuwa yanazidisha kiwango cha mwili wa binadamu katika maji. Kwa hiyo yanapozidi yale, maana yake nini? Yanakwenda kuharibu figo. Kwa hiyo mara nyingi tukimfanyia mtu hijama yakatoka maji, maana yake tunajua kwamba haya maji ni maji ya ziada ambayo yangeweza kuharibu utendaji kazi wa nini? Wa figo.
Wafigo.
Na mara nyingi watu wa design kama hii ndio huwa wanapata shida akikaa muda mrefu au akisimama muda mrefu unakuta miguu inavimba. Sasa mtu anaweza akachukulia ni simple, kumbe ni kwamba ni mfumo wa maji umeshakuwa hauko katika uwiano sawa na figo inashindwa kufanya kazi yake vizuri ya kudhibiti kiwango cha maji. Kwa hiyo damu ambayo imechanganyika na maji, tunajua kwamba huyu mtu alikuwa na shida maji ya ziada ambayo ingeweza kupelekea kuharibu kwa figo, lakini pia kuharibu utendaji kazi wa moyo, lakini pia na mzunguko wa damu ukiharibika. Kuna watu ambao wanatoa damu yenye povu. Yaani anafanya hijama kwenye cups, damu inachemka povu. Ikichemka povu, Bali inakuwa ni dalili kwamba hii damu yake imechanganyika ndani na hasad, imechanganyika na sihiri, kwa maana ya uchawi.
Do.
Kwa sababu moja katika siri kubwa ya hijama inaondosha uchawi katika mwili, lakini pia hijama ndio kiboko ya mwisho kabisa kwenye maradhi mashetani. Kwa hiyo ikitoa damu ile povu, tunajua kwamba huyu mtu katika athari za mwili wake kulikuwa na athari za uchawi. Kwa hiyo huwa tunamsaidia pia kwa ziada ya hilo, tunampatia na dawa kiasi, lakini pia tunampatia na maji ambayo amefanyiwa dua ili aweze akaweze kunywa kutosha, ili kuweza kusafisha zaidi mwili wake, ili kuweka katika afya iliyokuwa bora. Na mara nyingi watu wa namna hiyo walio damu ambayo inachemka povu yenye athari za uchawi, huwa mara nyingi wanakuwa na maumivu ya kichwa sana na usingizi usiokwisha, usingizi wa kizembezembe ule. Acha wale watu wenye pressure, lakini pia watu wenye hasadi na sihiri katika miili yao huwa wanapata athari hizo. Lakini kuna damu inatoka ina mafuta. Hii ni aina nne, maana ziko aina tano. Aina nne damu ya mafuta. Damu ambayo imechanganyika mafuta, tuna tafsiri kwamba hii ni cholesterol, kwamba kiwango cha mafuta katika mwili kimekuwa ni kingi sana, kwa maana mafuta yakiwa mengi, maana yake mara nyingi hawa watu wa namna hiyo unakuta wapo katika hatari ya kupata shinikizo la damu, pressure, lakini pia wapo katika hatari ya kuumwa maradhi ya moyo, moyo kutanuka, lakini pia wanaweza kupata matatizo ya figo.
Kingi.
Wanaweza kupata matatizo ya figo na pamoja na kisukari. Kwa hiyo inapotoka damu ambayo ina mafuta, basi huwa tunamshauri sana mgonjwa pia ushauri wa kwenda kunywa maji mengi. Na damu ya mwisho huwa mtu anatoka damu nyekundu ambayo ni nyepesi. Inakuwa ni damu nyekundu imejaa katika kapsi, lakini pia inakuwa ni nyepesi. Hii ni ishara kwamba huu mwili hakuna sumu nyingi, lakini pia mwili wake unakuwa uko vizuri, haujakaliwa na madhara.
Shukran sana daktari.
Kwa hiyo ndio swala ambalo naona ulikuwa hukuniuliza.
Na umenigusia sehemu muhimu sana hizo, ili mtu atake kwenda kupima, ukija kufanya katika kituo chako ukiona zile damu ujue ni kwa namna gani.
Naam. Naam.
Shukran sana. La mwisho, kuna mtu alitaka kujua gharama, kama ikikupendeza, kama unaweza kusema, ama kama pia hilo litakuwa nje ya uwezo wako, basi nikupe fursa utuambie kituo chako kwa macho kinapatikana Chanika sehemu gani, ukifika pale maarufu nini, alafu pia ikikupendeza utaje namba kwa wale wazazi ambao wanahitaji kutoa huduma za watoto wao.
Naam. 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 Gharama inahitajika. Kama mtu hana changamoto yoyote anahitaji kufanya tiba ya hijama, basi huwa tunafanya shilingi 75,000. Hii inahusisha mfumo wake wote wa mwili.
Bei rahisi kabisa. Mimi nishafanya hijama, kuna mtu nimempeleka 120,000, tena hiyo ya saa 2 jioni.
Kwa hiyo huwa ni 75,000 akilipa tunamfanyia ile full body, mfumo mzima wa mwili, kwa maana kwamba kuanzia mishipa ya kichwa kuja kwenye ubongo, kwenye mfumo ya moyo, figo, mifumo ya uzazi. Lakini kama ana changamoto tayari, huwa atahitajika alipe 150,000.
Kwa ajili ya kutibu na changamoto.
Sasa huwa anatibiwa kwa maana ana maradhi tayari yashamkabili, kwa atalipa 150,000.
Bado bei ni rafiki. Tunapatikana Chanika sehemu gani daktari?
Chanika, akipanda gari za Chanika, kama anatokea Kariakoo basi anatakiwa, au Kariakoo, au kama anatokea njia ya Segerea kupata njia ya kwenda Kisarawe kuja Chanika, basi atashuka kituo anaita kwa Singa.
Kwa Singa. Hiyo ndio.
Akishuka hapo basi akipiga simu sio mbali na kliniki. Yaani kliniki yetu ipo karibu sana barabara, yani nyumba kama ya 4 ya 5 kliniki yetu.
Okay. Kupitia namba ya simu
Namba yetu ya simu ni 0764,
0764, naona pale ameandika 0717.
hiyo ni ya kwanza, hiyo Tigo hiyo.
Tuanze na hiyo 0717 51 91 11.
0717 51 91 11. Hiyo ya Tigo, lakini hiyo pia natumia WhatsApp.
Nyingine
Na nyingine ni 0764 70 64 48.
0764 70 64 48. Daktari, mimi nikushukuru. Mitandao ya kijamii hatutumii Instagram,
Mitandao ya kijamii natumia nini Tigo, na natumia nini Facebook na Instagram pia natumia.
Facebook, ambayo kwa jina la
Jina unatumia kule Omar Kamna. Ukiandika Omar Kamna unapata akaunti yangu na utapata kujua mengi.
Omari Kamna. Dokta, mimi nikushukuru, lakini wakati nakuaga nikunong'oneze, kuna wale wakina baba ambao matatizo yamekuwa mengi, unanielewa?
Asante sana. Ndio.
Kwenye maduka haya kunauza, misikitini siku hizi imegeuka tiba za asili.
Ndio.
Kuna wale tunauza dawa kwa wanaume wanapona kupitia hijama.
Ndio maana nimetaja magonjwa machache, lakini kwa majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hijama shifau likulli dai, ni ponyo la kila ugonjwa.
Basi basi wanaume wenzangu wenye matatizo ya kingamuzi kuto kushika vizuri, basi one daktari.
Kwa hiyo yote yanatibika.
Daktari, mimi nikushukuru na mimi nitakuja, ila mimi naogopa kutobolewa. Tutaongea nyuma ya kamera.
Haina shida. Haina shida.
Kwa nini mimi naogopa kutobolewa? Yaani sijafanya kwa sababu ya uoga. Yaani kuchanjwa hivi sina uma daktari.
Sasa kiasi sana.
Kiasi sana. Na kijana wangu ana miaka 8 anafanya hijama, itakuwa wewe shekhe.
Basi, shukrani sana. Naona watu wanaanza kupiga. Ngoja daktari atoke ndio mtapiga.
Asha.
Mimi naitwa Ayubu Mgema. Mimi naitwa kutana tena wiki ijayo, kwa maana hapa kitakuwa ni zamu ya ndugu yangu Muhaya Abdul Qayyum Nego. Yeye ndio atakuwa na shekhe hapa katika kuuliza maswali lakini kwa sasa hivi tunakwenda mapumziko mafupi kwa ajili ya kukupisha wewe kuweza kunywa maji na kufurahia yale ambayo tumeyazungumza. Namba ya simu ni hiyo bwana. Ili uweze kufanya ibada kwa utulivu, unatakiwa uwe na afya njema. Lakini ili uweze kufurahia ndoa yako vizuri, unatakiwa uwe na afya njema. Ili uweze kufanya kazi nzuri ya huyo mwenye miwani bosi wako, inabidi uwe na afya njema. Endelea kutazama Asubuhi Njema. Mimi naitwa Ayubu Mgema. Usiondoke, Asubuhi Njema bado inaendelea. Karibu sana. Nikutoe hope tume.
Raudha Kids. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali siyo haramu.
Usijali mwalimu, tumekufahamu, ndoto zetu sote ni za muhimu.
Haya wanafunzi, nataka kujua.
Mwalimu kipenzi, tutakutajia. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Napenda kuwa mwalimu, nielimishe kaumu, nao wawe na elimu na waweze kujikimu. Elimu zote muhimu, jamii walifahamu. Nitalipwa na karimu, sio na binadamu. Na subira mwalimu, na busara mwalimu, la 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 la. Sina hasira mwalimu, wakinikera mwalimu, la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Namuomba Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Nataka nchi yangu kuisaidia, nataka nchi yangu kuipigania, nataka niwe jeshi nilinde raia. Hizo ni ndoto zangu nilojiwekea, nikamate wahalifu, niwaondoe wachafu, nchi iwe nadhifu. Oh. Sitampiga mtu mwenye hatia, na wote wenye viburi watafuata sheria. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Nikiwa usingizini, wakati nipo ndotoni, najiona mimi nipo hewani, na kweli sio utani, mwalimu ninaamini, ndoto yangu mimi kuwa rubani, nisafirishe insani ndani na nje nchini, wakisafiri kwa amani, acha nilipa manani. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Mimi nataka kuwa mwanasheria, wanaodhulumiwa Nitatoa kwa usawia, sitahitaji rushwa kwa kuhofia. Mungu wangu, mtume wangu, dini yangu yakatazia. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Mwandishi wa habari TV na redio, kwangu ndo kazi nzuri ipo moyoni. Nazisambaza habari mijini na vijijini, najuza yaliyojiri nje na ndani. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, wote hao wategemea kuwa wakubwa mabosi, kukaa ofisini, kucheka na kujiachia. Ndoto zao za mbeleni, kazi za kifahari watakutajia. Wanadharau shambani, vyakula kujilipia. Mwalimu nakwambia, mimi mkulima, nitaisaidia jamii daima. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la.
Kweli wanafunzi mefurahia kwa kazi nzuri mulochagua, na waombea kwa Allah kuwajalia malengo yenu kuyafikia.
Ya la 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 ya la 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 ya la la ya la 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 la.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matumaini yangu ubukheri na umzima wa afya. Karibu tena mtazamaji wa Africa TV katika kipindi cha Asubuhi Njema. Tulikuwa hapa na ndugu yangu Ayubu Mgema kuanzia 3 kamili tukuletea salamu kabla ya kalamu, lakini baadaye utakumsikiliza Dr. Omari Kamna kutoka Kamna Hijama Kliniki ambao wanapatikana Chanika. Tunataka kupata faida kubwa ambayo inapatikana kwa kufanya tiba hiyo ya hijama. Lakini kwa sasa tunaye Sheikh Hamza Ramadhani katika kipengele cha fatawa za mitandaoni. Kwa hiyo ni kuruhusu kuanzia hivi sasa mtazamaji wa Africa TV kupitia nambari za simu ambazo utaziona hapo upande wa WhatsApp, basi tuma meseji yako yoyote ambayo unahitaji swali, ushauri, basi Sheikh Hamza Ramadhani tunaye hapa, ataweza kukupatia ufumbuzi wa maswali yako ambayo utakuwa umeyauliza. Jina langu ni Abdul Qawi Binego. Sheikh, tukianza na mtazamaji wetu wa kwanza huyu anasema, nijibie swali hili. Mfano mtu ameolewa, kumbe ule mume ni mrefu na mabangi, na ni mlevi, akiwa na maana ni mlevi na anavuta bangi. Kwa hiyo baadaye anahisiwa na vikao mara kwa mara, ila hajaacha. Sasa yule mwanamke akataka aachwe, ila wanaume wakasema akitaka kuachwa basi achukue chochote katika yale mahari, ambapo itabidi mwanamke achukue. Ndio sheria ama ikoje? Shehe, tuanze kujibu swali hilo, lakini pia nikupatie nafasi uweze kumsalimu mtazamaji wa Africa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfil, fatira as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash-shahada, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun.
Ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi biiznik innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Allahumma inni atabarra'u min hawli ila hawlika wa min quwwati ila quwwatika wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tunsur alayya. Allahumma ihdini wa yassir al-huda li. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, ni furaha kwa siku kama ya leo kukutana na wewe katika kipindi kama hichi. Ni kusalimie kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na niseme karibu sana tuwe nasi katika hichi kipindi mpaka hapo tutakapokuwa tume tamatisha kipindi hichi insha Allah.
Inshallah.
Ama swali la dada yetu anauliza kuhusu huyu mume ambayo ana haya mashakili mbalimbali ya akhlaqi, ya kuwa ni mlevi na kuwa ni mtu ambayo ni mraibu wa bangi na vitu kama hivyo, na kunasihiwa kwa namna mbalimbali, lakini akawa bado hajajirekebisha na akawa hajaacha huo ulevi. Na bila shaka hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama amewahusia wazazi, na hasa wale ambao wana binti wanajiwa na kijana anataka kuoa. Mtume amewaambia, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambao mnamridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Adinu, dini kama dini ni mafungamano baina ya mja na Mola wake. Ama al-akhlaq, ama tabia, ni yale mahusiano na mafungamano ya huyu mja na wenzake binadamu, na hapo anaenda kuamiliana na mwenzake. Alkhamru ummul khaba'ith, pombe ni mama wa maovu yote. Mama wa maovu kwa maana ya kwamba yenyewe ikishatumika, kilevya kikishatumika, basi mlango wa maovu yote yanafunguliwa. Sasa ndio maana unakuta huyu mtu akilewa, si kwa sababu ile pombe inamlewesha huyu mwanamke, bali ni akilewa yeye, shida inakuwa kwa watu wote, kwa mke wake, kwa jamaa zake, kwa rafiki zake, kwa majirani yake na wengineo wanaomzunguka. Inakuwa ni shida na ni tabu. Je, ataamiliana na vipi na huyu mke na ile hali yeye ana tabia ya ulevi? Bila shaka atakuwa anakwazana naye kila siku, na ndio maana imefika mahala huyu mwanamke imekuwa ni shida kuendelea na kuishi na huyu mlevi. Sheria inamruhusu kuomba talaka, akaachika kwa talaka, au inamruhusu ajivue kwenye ndoa ili aondokane na hayo maadha na makero na maudhi ambayo anayapata kupitia huyu mlevi ambayo hajakoma na ulevi wake.
Katika
Na kuna namna mbili, mwanamke kujikomboa kwa kutoa mahari, lakini hapa imesemekana ni kwamba huyu jamaa yeye ndio ambaye anataka, anamruhusu huyu mke atoe. Huenda labda kuna sehemu alichangia, ndio maana amejiwahi, anaona kwamba bora achukue kile ambacho anahisi kwamba ni cha kwake na ana mchango nacho, akaondoka. Kama ataruhusu hivyo sawa, na ndio kheri zaidi.
Sawa, Sheikh, katika kujivua inasemekana kwamba inatakiwa mwanamke arudishe ile mahari alolipiwa wakati wa kuolewa.
Naam,
Sasa anarudisha yote ile mahari nzima, kama mahari wakati anaolewa ilikuwa ni milioni 3, anarudisha yote milioni 3, hata kama atakuwa ameishi miaka 10 au miaka 15, atarudisha yote milioni 3 ama kuna kiasi ambacho anatakiwa akirudishe?
ni kile ambacho atakachoridhia mume.
Oh.
Inawezekana kikawa kikubwa zaidi na inawezekana kikawa kidogo zaidi, lakini ni kujikomboa.
Sahihi. Kwa mume anaweza akadimandi hata zaidi ile milioni 3 ambayo ilikuwa ni mahari.
Anaweza akadimandi kikawa kikubwa zaidi, na anaweza akatanazal, akasamehe, akatoa kidogo katika kile ambacho aliwahi kupewa yule mwanamke ili tu aweze kujikomboa. Lakini kilichokuwa ni wema, kuachana kwa wema, kama ni mtu ambaye ashaona kuna sababu na yeye hawezi kuacha ulevi wake, amwache tu kwa talaka ili aweze kuwa free na kuwa huru, aweze kwenda kwenye maisha mengine ambayo yanaridhia.
Na kwenye kujivua lazima mwanamke arudishe mahari hata kama ni kidogo, au anaweza hata mume akasema nimeridhia, sio lazima urudishe mahari yangu we.
Kile kitendo cha mume kumwambia nimekuacha, kile kinatosha.
Sawa sawa.
Naam.
Dada yetu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza, kusoma dua ndani ya sijda, unasoma dua yoyote ama kuna dua maalumu? Na je, unasoma sijda zote vipi? Swali la pili, ukiona swali kutoka kwenye rukuu ukaja kwenye kisimamo, unatakiwa kufunga mikono au iachie? Lakini mwisho akauliza hivi, nataka kufundishwa kuswali kwa usahihi.
Maswali ni matatu. Swala nzima ni dua, kama ilivyo maana as-sala ad-dua bil khair. Maana ya swala kilugha ni kuomba vitu vya kheri. Kwa hiyo hakuna mahala ambako wewe huruhusiwi kuomba dua isipokuwa sehemu mbili, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma alqiyam fafihi alqiraa, ama kwenye kusimama tusome Qur'ani, suratul Fatiha na aya baada suratul Fatiha au sura baada suratul Fatiha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa amma fi ruku fasabbihu bihi rabbu, na katika kurukuu tumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Na uki-i'tidal kuna ad'iya hapo, Rabbana walakal hamda hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kwenye sujud ndio hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, hakuna sijida ambayo hairuhusiwi wewe kuomba dua. Jamiu sujudat, zote sijida zote wapaswa na waruhusiwa wewe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni ya kwanza, iwe ni ya pili, iwe ni ya tatu, kulingana na rakaa za swala, wewe unaruhusiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna dua khasa, dua maalum ambayo hii imewekwa kwa ajili ya sujud ndio unapaswa wewe kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, bali ipo subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la na urefu wake, lakini zile haja zako ulizonazo wewe hujapangiwa uziweke katika sijida ipi, bali unaomba kwenye sijida yoyote, wakati wowote na swala yoyote, fardhan kana au naflan, iwe ni swala ya fardhi au swala ya sunna, wewe unaruhusiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na haja ulionayo, iwe wewe mwenyewe unajiombea au unamwombea mtu mwingine, kama ambavyo unaweza ukawaombea ndugu zako walio hai, ndugu zako waliokufa, wazazi wako, watoto wako, familia yako, jamaa zako, mke wako, mume wako, unamwombea dua katika swala yako, katika sijida yako. Mtume swalla salam anatuambia faqamina an yustajaba lakum. Hapa kwenye sijida sasa ndio yatarajiwa zaidi kuitikiwa. Kwa hiyo kama una dua kwenye swala, sehemu ambayo ndio hasa ndio senta ya kuombea dua ni kwenye sijida. Ama swali kipengele cha pili,
Anasema anaomba kufundishwa kuswali kabisa.
kabla ya kipengele cha kufundishwa kuswali kuna
Anasema ukirejea kutoka katika rukuu unafunga mikono ama unaachia?
au unaachia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomfunza yule jamaa aliyekuwa anakosea swala, kuna hadithi maarufu lada alfuqahai walmuhaddithin, hadithu musiu sala, hadithi ya yule aliyekosea swala. Kuna tukio maarufu ambalo linatolewa mifano. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona bwana mmoja akiswali akiwa hatulizani katika swala zake. Alipokuja kumsalimia akamwambia, nenda karudia swala yako, hujaswali. Yule bwana akamwambia, akaenda akaswali, akarudi tena. Mtume akamwambia rudi tena ukaswali. Akarudi tena akaswali, akarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mara ya tatu, akajieleza akasema, mimi sina namna ya kuswali isipokuwa hivi hivi unavyoniona nikiswali. Sasa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfunza kuswali, alimwelekeza kufunga mikono. Alafu ile kufunga mikono akamwambia fanya hivi kwenye swala yako yote. Ukisimama, akisimama anatakiwa arudi vile alivyokuwa, kama alivyokuwa mwanzo kabla ya kurukuu. Ndipo wanawachuoni wakachukua kwamba kumbe unatakiwa ukienda kurukuu urudi vile kama ulivyokuwa wakati haujaenda kurukuu. Wakati mtu hajaenda kurukuu alikuwa ameweka mikono kifuani. Kwa hiyo akirudi kwenye i'tidal baada rujuihi min arrukuu, yaqbidu yadayhi ala sadri, anaweka mikono yake juu ya kifua chake kama ilivyokuwa mara ya kwanza kabla hajaenda wapi? Kabla hajaenda kurukuu.
Kurukuu.
Hii ni rai ya kwanza. Rai ya pili, wengine wakasema bali hapo hayupo kwenye kiamu ile ya kusoma ndiyo ambayo anapaswa afanye nini? Afunge mikono. Lakini yote ni ara ambazo Zina adila na hakuna anayekosolewa hata mmoja kati ya hao. Ukitaka kufunga mikono baada ya i'tidal funga tena, na ukitaka kuiachia pia unafunga, kwa sababu zipo dalili ambazo zinaonyesha kuna mahala alikuwa anaachia Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono yake baada ya kurudi katika i'tidal.
Funga.
Kwa hiyo ni masala ambayo yana fihi si'a, yani mlango wake ni mpana. Ukitaka kufanya yote sawa, ukitaka kuachia baada al-i'tidali pia hauhesabiki kuwa unakosa, bali ile ni sunna miongoni mwa sunna za swala. Ukiitelekeleza unapata thawabu, ukiacha swala inabaki pale pale, lakini ule ujira wa wewe kufunga mikono utakuwa hauna. Ama kufunzwa swala kuanzia mwanzo hadi mwisho, kunazo durus. Wewe omba namba, nadhani namba ya studio nayo hapa, utatumiwa link za madarsa yanayosomesha swala kuanzia mwanzo hadi mwisho, na atakutumia ndugu yangu hapa Binego, Abdul Qawi Binego kwenye simu yako uweze kuangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukitaka kujifunza swala hapa inabidi tustopishe kipindi, maswali mengine yote tusiyajibu, tuelekee kwenye kuifunza swala, na hatutoanzia tu kwenye kurukuu na kuitidali, bali tutaanzia kwenye udhu, kwa sababu swala inaanzia huko.
Ile darasa siku nzima.
Kwa hiyo pia kipindi kitakuwa hakitotoshea kwa leo. Kwa hiyo tutakuomba radhi kwenye hilo, lakini pia fuatilia hapa studio, utatumiwa linki za masomo ya kufundisha swala na utaifahamu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Shukran sana Sheikh Hamza Ramadhani. Mtazamaji ambao tutakufundisha sala, lakini pia Africa TV tunao kitengo cha Africa Academy. Kuna masomo mbalimbali ambayo yanafundishwa kule mitandaoni. Unaweza ukajifunza swala, lakini sio swala peke yake, lakini dini yako kwa ujumla unaweza ukapata mafunzo hayo. Lakini mwisho wa mwaka unatunukiwa pia cheti baada ya kuhitimu masomo hayo, kama utakuwa umefaulu katika ufaulu uliokuwa mzuri. Mtazamaji, nambari za simu ndo hizo ambazo zinaonekana hapo. Kupitia nambari hizo unaweza ukatuma swali lako upande wa WhatsApp ama kawaida, lakini ukituma kwa WhatsApp itakuwa ni rahisi zaidi kuupata kuliko ukituma kawaida. Lakini pia usipige simu, tunakuomba hivyo. Uliza swali lolote kuhusiana na dini yako, lakini unahitaji ushauri pia kwa Sheikh Hamza Ramadhani, nambari ya simu ndo hiyo inaonekana kuanzia hivi sasa, naomba ufanye hivyo. Sheikh, kuna dada yetu hapa anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni lazima kwa mwanamke wa Kiislamu kuvaa hijabu?
Naam, naam, thumma naam, thumma naam. Ni lazima na wala sio khiari, bali ni katika nyajibu anazopaswa kuishi mwanamke katika dini ya Uislamu. Ni lazima ajistiri na avae vazi la hijabu anapokuwa nje ya sehemu ambako anajistiri, nje ya sehemu ya ndani kwake, nje ya sehemu ambako ni kwa mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha hili na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha hili, na ulama wa Kiislamu wamekubaliana kwamba hijabu ni amru shar'i, ni jambo la kisheria ambalo mwanamke wa Kiislamu miongoni mwa alama zake za kujulikana kwamba huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu ni hijabu. Hili tunalipata wapi? Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia awaambie wake zake na wake wa waumini wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhan nabii, ewe nabii, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudanina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Ewe nabii, sema kuambia wake zako, sema kuambia binti zako, sema kuwaambia wanawake wa waumini wengine, yudanina alayhinna min jalabibihin, washushe shungi zao na wavae jilbab. Dhalika adna, kitendo hicho cha wao kujivika na kujistiri na hili vazi, adna an yurafna, yatosha kujulikana kuwa wao ni wema, wao ni wanawake wa kiumini, wanawake wanaomcha Allah, wanawake wanaomhofu Allah, wanawake walio kwenye mipaka. Fala yuudhaina, kwa kitendo hichi cha wao kujistiri na vazi tukufu la hijabu hawatowepelekewa maudhi wala kero wala kuvunjiwa heshima na adabu. Fala yuudhaina wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema.
Hii aya yatosha kabisa, na ndiyo aya pekee ambayo wanaochuoni wanasema ayatul hijab, aya ya hijabu. Zipo aya zingine Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wanawake, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, sema kuwaambia wanawake waumini wa kike wainamishe macho yao na wala na wahifadhi tupu zao na wala wasioneshe mapambo yao, na kitendo hicho wasikifanye kabisa cha kuonesha mapambo isipokuwa kwa waume zao na baba zao na kaka zao na watoto wao na watoto wa watoto wao, na wale ambao hawajaanza kuona wale hawajafikia umri wa kuanza kutambua mwanamke ni kitu gani. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanamke anapaswa akitoka avae vazi ambalo linamstiri na linamhifadhi, na kitendo hicho ndicho kinachoonesha kwamba hawa ndio waumini. Anasema Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema yarhamillahu nisa'ul muhajirati alula, Allah subhanahu wa ta'ala awashushie rahma wale wanawake waliohama na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda katika mji wa Madina.
Wasallam.
Kwa nini awashushie rahma? Lamma nazalat ayati alhijab, hawa wanawake ilivyoshuka aya ya hijabu, shaqaqna murutahunna fakhtamarna bihinna, walichana yale mashuka yao mazito, wakajifunika wakajigubika, wakawa hawaonekani na wala hawadhihiri chochote katika miili yao. Hii inaonyesha kwamba hijabu ni mwanamke kujifunika mwili mzima na kuto kuonekana sehemu yoyote, na hivi ndivyo walivyoifahamu wema waliotangulia katika wanawake wa kiswahaba, na hivyo ndivyo walivyokuwa wanavaa. Leo hii ukirudi katika historia, ukianza kutafuta katika mitandao ya kijamii hijabu ya mwanzo walivyokuwa wakivaa wanawake, unakuta walivyokuwa wakivaa wanawake wa Kiyaman, wakivaa wanawake wa Kisaudia, wakivaa wanawake wa Kiiraki, unakuta wanajigubika na kujifunika mili mzima, wakivaa wanawake wa Kimisri. Tafuta kwenye mitandao utakuta hivyo ndivyo hijabu ilivyokuwa. Ama zama hizi watu nyoyo zao zimeshakuwa ni hafifu, zimeshalegea, zimeshakuwa hazina hofu wala uoga, ndio unakuta hijabu leo hii inavaliwa, lakini hijabu yenyewe inafunika mwili mzima, mtu haonekani ngozi yake, lakini anaonekana kila kiungo chake, kwa sababu kuliko tuna kunaonekana, kuliko ingia ndani kunaonekana.
Nakuwa amembana.
Hiyo sio hijabu, bali ni uchi, na hiyo ni kuto kujistiri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema thalath sinifani min ahli nar, makundi mawili ni katika makundi ya motoni. Akataja kundi la pili, nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun ruusahunna kaasnimatul buhti, ni wale wanawake ukiwatizama wamevaa, ndio hawako uchi kwa sababu kuna kitambaa kiko mwilini mwake, lakini kuvaa kwake, je, kastiri mwili? Ni kasia aria, amevaa lakini yuko uchi. Kwa nini yuko uchi na huko amevaa? Ni vile kwamba shepu yake ya mwili mzima inaonekana, ima hichi alichokivaa ni transparent, kinaonesha live kila kitu, au kimebana, au ni short, kifupi, kimini. Sasa huyu kavaa lakini yuko uchi. Hawa wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawatabiria na akasema min ahli nar, ni katika wanawake wa motoni. La yadkhulna aljanna, sifa ya kwanza hawa wanawake hawatoingia peponi. Walan yajidna rihaha, si tu kuingia peponi, kamwe hawawezi hata ile harufu ya pepo hawawezi kufanya nini?
Kuipata.
Kuionja. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayeipata pepo na harufu yake min masirati kadha wa kadha, ni mtu ambayo yani atakuwa ameenda miendo kadha wa kadha. Kwa hiyo mwanamke ili awe ni mwanamke wa peponi, na ili awe ni mwanamke wa Kiislamu, na ili awe ni mwanamke mwenye Stara ya adabu ya Kiislamu ni avae hijabu ya kisheria na ina masharti yake. Iwe ni nguo iliyofunika mwili mzima, iwe ni nguo ambayo haionyeshi sifa ya mwili kwa kuwa labda ni nyepesi au imebana, iwe ni nguo ambayo haivutii kwa kuwashangaza watu, kwa vile mapambo yaliyomo kwenye ile nguo yanamfanya yule mtu amshangae na kumtizama. Ikiwa na mapambo tayari shakosa sifa. Isiwe ni nguo ambayo wanaitumia makafiri kujitangazia. Ikiwa ni nguo ya namna hiyo pia haifai. Ikiwa ni nguo inavaliwa na dini zisizokuwa za Kiislamu na wanajulikana nayo pia, kwa Muislamu haipasi kuivaa. Kwa haya ni masharti miongoni mwa masharti ya hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Ikiwa wewe unavaa nguo isiyokuwa na haya masharti, basi ufahamu kwamba hiyo sio hijabu, na vazi hilo haliruhusiwi wewe kulivaa nje ya nyumba yako kwa mumeo, au kulivaa ukiwa mazingira ya ndani ambako hakuna watu ambao wanastahiki wewe au wana uhalali wa kukuoa. Kwa sababu inawezekana pia wakaja nyumbani kwako lakini ukawa hivyo hivyo. Sasa hii sio hijabu pia, na hauruhusiwi kukaa hivyo mbele ya wanaume ambao ni halali kukuoa hata kama uko nyumbani kwako. Akija mtu nyumbani kwako lazima avae hijabu, kwa sababu hapaswi kukuoa na katika haya mazingira. Kwa hiyo haya ndiyo masharti na hilo ndiyo hijabu, na hijabu ni lazima kwa mwanamke wa Kiislamu.
Sawa sawa Shekhe, naambiwa kwa muda pia sio rafiki, unatupa mkono kwa tutauliza maswali mawili ya mwisho. Huyu anasema Shekhe, naomba kuuliza, je, ukiwa unaomba kwenye sijida ukawa unalia ukatokwa na machozi au makamasi, halafu ukawa hujamaliza kuswali, manake swala yako inaendelea au itabidi swala yako imekatika na inabidi uswali tena upya? Anaitwa Amina kutoka Tanga.
Makamasi hayakati swala ya mtu na wala sio najisi na wala hayatengui udhu, kama ambavyo machozi au kulia katika swala hakuharibu swala ya mtu, na wala machozi sio najisi na wala hayatengui udhu. Swala yako iko pale pale. Na mtu akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha ikamfika ile unyenyekevu mpaka akafika akalia, hiyo ndiyo alama ya kuitikiwa dua yake, kwa sababu kamuomba Allah kwa ikhlasi, kwa uchungu na kwa hisia iliyokuwa nzito mpaka akafika kalia. Kulia katika ibada ni alama nzuri, na ndiyo ambako watu wengi tunapaswa kufanya ibada kwa namna hiyo. Lakini tulio wengi nyoyo zetu zimeshakuwa ni ngumu, zimeshakuwa susuwavu, zimeshakuwa hazina hisia, kiasi ambacho twafanya ibada kwa mazoea, wala husisimki mwili wakati unamuomba Allah, wakati unafanya tauba, wakati unaleta istighfari, wala moyo haushtuki wala uoga haukuingii, na inakuwa ni ibada zile za kulipua kiasi ambacho mtu anatimiza wajibu, ionekane tu tayari aliingia msikitini katoka, au alisujudu, alirukua, aliitidali. Lakini ile ibada hasa ambayo walikuwa wakifanya wema waliotangulia, ikiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akilia Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka hadi ndevu zake zinaloa machozi, ima yuko ndani ya swala au nje ya swala. Hii yote ni alama nzuri kwa muumini ambaye anakuwa ni mwenye kufanya ibada huku akimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala. Sawa sawa. Shekhe huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na hili ndo swali letu la mwisho shekhe siku hii ya leo. Anasema nasikia katika Uislamu kuna ndoa za mkataba, yani ndoa za kuandikishana. Je, shekhe, hili ni kweli lipo?
Ndoa za mkataba kama namaanisha ya muda fulani, ndoa inawekewa mkataba, sisi tutakubaliana ndoa yetu itakuwa ya miaka 2, tukishindwana hatuna ndoa tena, tukielewana tunaendelea na msafara. Hii ndoa ni haramu na haifai, ilishaharamishwa toka katika vita subhanallah. Lakini tukio liliharamisha vitu viwili kama sio vitatu. Miongoni mwa vitu vilivyoharamishwa siku moja, ikiwemo hii ndoa ya muta, ni punda wa nyumbani kuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku hiyo aliharamisha hivyo vitu: punda wa nyumbani na ndoa ya nini, ya muta, ya mkataba ya masiku kadhaa.
Ya muta.
Lakini kama anamaanisha mkataba, bwana mimi naoana na wewe, sawa, nakubali, ila mimi bwana nina jivu sio wivu, sitaki kuolelewa mke mwingine, tunakubaliana. Sharti hiyo inaweza ikawa ni sahihi, kwa sababu hii ni sharti ambayo ni maslahi, haiendi kuweka kikomo cha Cha ndoa.
Hiyo nakubalika.
Akikubali mwanaume, almuslimuna ala shurutihim, na Waislamu wako katika masharti yao.
Mm.
Lakini hii kuwekeana mkataba wa muda fulani, hii ndoa ni haramu ila abadi, haina sehemu ambako kutakuwa ni halali.
Mm. Sawa sawa. Sheikh, mimi nikushukuru sana, nikupatie sekunde 30 uweze kuzungumza na Waislamu wa Tanzania kwa ujumla kuhusiana na dini yao. Nasaha fupi Sheikh, kwa sekunde 30.
Kwa kweli nigusie ishu ya hichi ambacho nimemalizia nacho, ndoa ya mutaa.
Mm.
Ndoa ya mutaa ni ndoa ambayo ni haramu, na uharamu wake unakuwa wapi? Uharamu unakuwa pale ambapo unaiwekea muda ndoa yako, na ile hali ndoa ilivyo ni kuishi pasipo kuweka kikomo.
Mm.
Kikomo ikitokea mmefarikiana, mmeshindwa kuelewana, hapajapatikana suluhisho la kidini, hapo sasa mmeambiwa muishi kwa wema, muachane kwa wema.
Kwa wema. Mm.
Lakini pia kama imetokea mmeoana, mmoja akatangulia, ndio imekuwa ni hatima ya ndoa.
Mm.
Lakini pia kama imetokea mwenzi wako ameshindwa kuishi kutokamana na tabia zako na akhlaki zako, au kunayo sababu ambayo inapelekea kwamba hii ndoa isiendelee, hapa inaruhusiwa kisheria kuivunja ile ndoa. Kwa mfano, mume akawa alivyooa tu, mume akawa hana ile hali ya kiume ambayo anaweza akamtosheleza mke wake katika kitanda kabisa, akawa amekufa katika upande huo.
Mm. Mm.
Huyu mwanamke hawezi kuishi akawa anamwangalia tu, bali anaweza akavumilia wakati anafanya matibabu, ni ikishindikana anaweza akaomba talaka.
Talaka. Mm.
Na hali kadhalika kwa mke, ikitokea labda alikuwa hajijui, kumbe maumbile yake kuna wapo ambao maumbile yana ulemavu.
Mm.
Sasa ikiwa ana ulemavu katika upande huo na alikuwa hajulikani, ikitokea mume anaweza akavunja ndoa. Hizo ni sababu miongoni mwa sababu za kuvunja ndoa, lakini si kuwekeana makubaliano, sisi ndoa yetu tutaiweka kwa muda fulani, alafu ikifika ule muda tunafanya nini?
Sawa sawa. Mm.
Tunaivunja. Hii inapelekea kuwa na uzinifu, na hiyo ni nao ya zinaa ambayo si halali na haifai, na ndoa hii kwa ahli sunna wal jamaa haifai, bali wale ambao sio ahli sunna wal jamaa wanairuhusu kwa maslahi yao wenyewe na wala haipo katika utaratibu wa dini.
Sawa sawa. Mm. Binafsi. Sawa sawa. Sheikh, mimi nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuweza kujumuika nasi sisi watangazaji wa Asubuhi Njema. Nilikuwa na ndugu yangu Ayubu Mgema kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Tulianza na salamu kabla ya kalamu, lakini baada ya hapo tukakuletea Faidika, ambapo alikuwepo Dr. Omar Kamna akikuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na faida ambazo zinapatikana kwa kufanya tiba ya hijama. Lakini baada ya hapo tumeungana na Sheikh Hamza Ramadhani katika Fatawa Mitandaoni, ameweza kujibu maswali yenu yote ambayo mmekuwa mkiuliza katika mitandao yetu ya kijamii. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Jina langu ni Abdul Kobinego. Nishukuru wale wote waliohusika kuandaa matangazo haya moja kwa moja. Alikuwepo Saleh Muhammad katika upande wa upigaji picha, lakini bila kumsahau Ali Abdallah Mapande katika upande wa sauti na uchangaji picha, bila kumsahau Saidi Azizi katika mitandao ya kijamii. Kwa niaba ya yote niwatakie usikivu mwema vipindi vinavyoendelea, muwe na weekend iliyokuwa njema. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha.